Nikakuja nikagundua hakuna mtu anasikia vizuri kwa hii plot, ni mahangaiko, kila mtu anateseka kwa hiyo plot.
Kwa hiyo plot ilikuwa na mambo.
Ilikuwa na mambo,
Ah, ah. So hii nyumba ilikuwa na shida.
ilikuwa na shida, na hapo ndo mali shida ilianzia.
Oho, hapa hakuna mtu anafanikiwa.
Hapa hakuna mtu anafanikiwa, watu wote anahangaika kwa hii apartment.
Watu wote wanahangaika kwa hii apartment. Wa.
Tu mama akiingia kwa nyumba yako, yani vitu zinaenda tu mbaya tu mbaya tu, magonjwa inaingia, auendelei venye tu huko unabaki hivyo.
Hey. What?
Akamwambia umenigombanisha, nawe utajionea. Hiyo mwezi ikuisha, ati bwanake alikuwa anakula miraa, mdomo ikapenduka. Venye tu mama alimwambia utajionea.
Mkiwa kwa hiyo plot tu.
Mzee wangu ni huyu mama ndiye alikuwa ameniambia hivyo wa hiyo ploti.
Kwa hiyo plot. Alipinduisha mdomo ya huyo bwana mdomo.
Usiku tu mzee alikuwa anasema juu kulikuwa huko kuna joto mingi. Sasa hata usiku unapatanga watu wanakaa nje, wanapunga tu upepo.
Yes. Eh, yes.
Sasa mzee alikuwa tu vizuri. Sasa usiku alikuwa anakula ile miraa akiota tu hiyo upepo.
Eh, yes.
All of a sudden tu mdomo ilipenduka na siku moja. After tu aligombana yeye hivi tu mdomo iligeuka hivyo, ilienda side.
Hivi tu. Hivi tu. Ienda side.
Yaani imekuwa masaibu bado anashikiwa hadi bunduki.
Ah ah.
Utalipa hii gari, inabidi anaishi akijificha jificha akijificha jificha. Nikamwambia ikifika mahali wachana na hizo vitu za nyumba, Mungu ndiye anajua, toroka.
Toroka. Eh.
Juu ilifika mahali kila sana nililia, nafuatwa, natafutwa, najificha kwa msituni, siwezi lala hata kwa nyumba, nikienda kwa nyumba mwenye nyumba ndio huyo.
Kwa hivyo huyu mama wa Ukambani
Ni kama alifanya kitu.
alikuja na kitu ingine
Ni kama alikuja sasa kila mtu anakuchukia, hakuna kitu utafanya sasa isonge kabisa kabisa, hakuna.
na mko naye kwa hiyo apartment.
Tuko na yeye kwa hii apartment. Anaweza pata kazi leo, afanye kazi siku mbili, afukuzwe kazi. Haezi kaa kazi. Haezi kaa kazi.
Na wewe kwenu wetu ndio umeolewa ama wengine pia wameolewa?
Mi kwetu ndio nimeolewa. Sisi
Shida ni nini? Na hao vijana wameoa?
wajaoa,
Kwa nini ina happen kwenu?
hata sijui, siwezi sema.
Hakuna ndoa na hakuna marriage.
Hakuna ndoa na hakuna marriage, hata kazi.
Kwani ni nini inaendelea kwenu? Kwa sababu kwenu hakuna watu wanaoa na hakuna wenye wanaolewa. So nyinyi wote mko tu hivyo.
Hapo ndo tuko tu hivyo, hata sisi wote tuko tu hapo plus wajukuu. Sasa mimi niko na watoto watatu sahi, niko kwetu.
Na uko kwenu. Sister yako?
Sister yangu mdogo amenifuata ako na mtoto mmoja na ako kwetu. Sasa unashindwa ni korogwa ama ni nini? Baba watoto mwenye namtegemea ako kwa street, analala kwa street mali anapata. Sasa hii anakaa tu chokora.
Na before upatane hakuwa mwenda wazimu.
Alikuwa sawa.
Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you so much. Nyinyi ni watu wazuri sana. Mmekuwa mkinisupport, mkiwatch, mkilike, mkishare. And please, kama una watch these videos zangu, make sure you share kwa watu wengine, usikuwe mchoyo. Share kwa watu wengine ili wakaweza kupata knowledge ambayo huwa tunapeana hapa, huwa tunashare hapa. Na naamini life yenu haijabaki the same again since you started watching our videos. Today in our show we have this amazing guest or sister who is ready to share her story with you guys. And I believe after watching her story, you're going to learn so much from her story. But before I introduce her, good people, unajua life is spiritual and this is spiritual clinic. Unapata sometimes vitu zinafanyika kwa life, unashindwa what is happening, what's wrong with us, what's wrong with me, what went wrong. But leo nakwambiaje, hayo maswali yote unauliza, Sister Anna ametuandikia kitabu na huenda hayo maswali ukapata majibu kupitia hii kitabu. Why? Sister Ann, hoja nikupe ushuhuda yake kidogo. Yeye alikuwa amepewa jina mbaya na hii jina ikampea limitation kwa life yake. Then after Mungu amempea revelation akabadilisha jina. Akajiita sasa Mercy. Hakuwa anaitwa Mercy. Hapo ndio life yake ilichange kutoka bad to good, nikakuwa good kabisa. Unapata kwa life yako vitu una go through a lot, lakini yani umejaribu kwenda pale hapa pale upate solution. Remember, kuna self deliverance pia iko hapa. Amekuandikia namna ya kudeal na hizo vitu, hizo limitation, hizo family altars nini, amekuandikia hapa vile yeye alifanya yake pake ikakuwa sawa, testimony yake iko hapa. Hii kitabu ina a lot, hii iko na knowledge, hii yote ni knowledge. Yaani hiyo knowledge, hizo vitu natafuta unaweza pata kwa hii kitabu. Hiyo majibu unatafuta unaweza pata kwa hii kitabu. Maana hii anaongelea about spiritual realm, about hizo vitu za spiritual, pia anaongelea vile unaweza jua your purpose hapa duniani, Mungu alikuumba kwa nini. Zote amekuambia hapo na unaweza soma na utapata mambo mengi sana, ama utapata majibu Kwa yale maswali ambayo huwa unajiuliza. Hii kitabu unaweza ipata tu only hapa kwa Nuria Bookshop, or for more information call the number on the screen. Na utabarikiwa sana. So it's about time nimpe guest wangu nafasi akaweze kutupa story yake. But make sure you subscribe. Usiwatch tu na uende, na ushare this video kwa watu wengine wakaweze kulearn. Maana remember, life is 100% spiritual. Au sio? Karibuni sana. Sister, mambo?
Poa sana.
Karibu sana kwa show.
Asante sana, nimeshukuru.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, lakini si vizuri sana. Mungu tu ndiye anatulinda.
Mungu ndiye anatulinda.
Tunampea sifa zote kwake.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi venye umeweza kuja mapema.
Asante.
Na ninaamini story yako itaelimisha watu, sio?
Kweli.
Itasaidia watu wengine. Maana juu umepitia mengi, umego through a lot, but I believe God is with you na mambo itakuwa sawa, sio?
Amen. Itakuwa sawa.
So tungeanza kwa majina. Wewe unaitwa nani first?
Kwa majina naitwa Ursula Were Mugubi. Sisi ni Wanyala kutoka Budalangi.
Okay.
But mafuriko tukahama, mzee akanunua shamba Busia.
Okay.
So tuko huko Busia.
Okay. Na hapo unaishi wapi? Hapa Nairobi?
Hapa Nairobi tunaishi Utawala.
Okay.
But kuzaliwa na kulelewa kwangu nilijipata tuko Nairobi, Dandora Phase 4.
Okay.
Kwa ghetto fulani inajiita Pamoja Ghetto.
Okay.
Huko ni mahali nimelelewa na wazazi strict sana, but walitupenda zaidi mpaka wa leo wanazidi kutupenda.
Okay. Nataka tusikie story yako yote kutoka mwanzo sasa hadi mwisho, maana najua umepitia mengi, umepitia mengi. Na watazamaji wetu wako ready kusikia na hatuna anga haraka.
Sawa.
Tupe full story, sister. Karibu.
Kama vile niliwaambia, mimi nimezaliwa Nairobi na kulelewa kwangu kwa ghetto fulani inajiita Pamoja Ghetto pale Dandora Phase 4.
Yes.
Tumezaliwa hapo, nimezaliwa hapo, nimelelewa kwa familia ya watoto wanane.
Okay.
Mimi ndo third born. Wazazi walikuwa strict. Mama ametulea kwa, alikuwa anafanya biashara ya kuuza mboga, ameuza mboga ndiye ametulea nayo. Babangu naye alikuwa ameandikwa kazi huko Nairobi Water.
Yeah.
Tumelelewa vizuri, kila kitu tulikuwa tunataka tulikuwa tunapata. Mzee alitupenda sana, hakuna kitu yenye nitasema hatujakula tangu tukiwa wadogo. So kianza maisha ilikuwa ngumu ngumu, but mzee alikuja akafanikiwa hapo, tukigrow grow, tukigrow grow. Hata kusoma nimesomea, kusoma kwangu nimesomea hapo Dandora Phase 2, shule inajiita Wangu Primary. Nikasoma hapo nikamalizia. Mzee alikuja tu, alitulea tu vizuri, akakuja.
Yes.
Kuna mahali alifikia akanunua, alifanikiwa akanunua gari. So hiyo area tulikuwa tunaishi, watu walikuwa wametujua sana.
So akanunua gari.
Akanunua gari. Maisha ikazidi tu kuwa sawa, but madhe anaendelea tu na ile kazi yake ya mboga. Anauza mboga anatulea nayo. So maisha ikakuwa hivyo, tukasoma mpaka tukamaliza class 8. Class 8 kumaliza, ile kungojea ngojea results zitokee, nikakutana na mwana kijana fulani tu.
Okay.
Hapo area kulikuwanga na PS.
After umesoma sasa.
After nimeshasoma.
Okay.
Kulikuwanga na PS. Sasa hiyo PS ndo tulikutana na kijana mwingine hapo, alikuwa anakuja hapo chini kucheza PS. Sisi tulikuwa tunaishi kwa ghorofa, but PS ilikuwanga nje, ilikuwanga nje ya hiyo ghorofa hapo tu chini.
Yes.
So tukakutana hapo wakati anakuja kucheza PS, nikitoka nje ya ghorofa tunaonana, tunakutana, tukapendana.
Yes.
Kupendana sasa, si results zikakuja zikatokea, ikakuwa nirudi shule.
Yes.
Nikarudi shule, nikapelekwa boarding, siku perform vizuri, so nikapelekwa boarding Kayole, form 1 term 1. So kuenda huko nikashikwa na hali hali ya kuanguka kifua. Mamangu akasema, "Ah, si vizuri, wacha tumjaribu day school, akae karibu na sisi, at least wenye tunaweza kumwangalia." So si mbali na hapo home. So nikasomea hapo, nikatolewa huko boarding, nikapelekwa day school, shule inajiita Ushirika Secondary School.
Okay.
Iko pale Dandora Phase 5. So nikasomea hapo. Kusoma hapo toka jioni, si tunaonana na ule boyfriend, sasa tuko na boyfriend.
Yeah.
So hiyo shule pale nilienda ilikuwa mixed school.
Okay.
So nikasoma form 1, sasa niliingia form 1 term 2.
Okay.
Juu term 1 nilikuwa boarding, sasa nikatoka nikaingizwa form 1 term 2. Nikaingia hapo day school.
Yes.
Tukaendelea kusoma mpaka form 2. Fika form 2, kuna kijana alikuwa mbele yangu, alikuwa form 3. Pia yeye akaanza kunitongoza. Sasa mimi akili yangu haikukuwa ya kwake, ilikuwanga kwa ule. Juu nilikuwa najua niko na mtu na nilikuwa nimempenda sana. Yeye ndiye alikuwanga mtu wangu wa kwanza. Sasa nilimpenda sana. Sasa hata mtu mwingine akinitongoza shule sikukuwa nataka. Sasa akili yangu yote iliishia kwa ule. Tukaendelea na ule wa kwanza, tukaendelea na yeye mpaka vile alimaliza form 4. Kumaliza form 4 nikapata mimba. Hiyo ilikuwanga 2016. Nikapata mimba. Nikazaa. Nilipata mimba 2016 December. Nikazaa September 2017. So kuzaa, huyu kijana mwenye alikuwa ananitongoza nikiwa shule, ye bado alikuwa ananifuatafuata. Juu pia pale walikuwa anaishi sio mbali na kwetu. Ilikuwa mahali tu area fulani tu nyuma. So kupata mimba, nilikuambia wazazi wangu walikuwanga strict sana. So niliogopa, nikajua venye wazazi wangu watajua niko na hii mimba, wanaweza nifanya kitu mbaya. Sasa nikatoroka nikaenda kwa rafiki yangu fulani nikajificha. Sasa kujificha, huu mwenye alinipea mimba akaniambia badala ya kukaa huko nje na uko na mimba yangu, kuja tutafute mahali tukae. So kukaa tukasumbuana, hata tukukaa sana, kitu kama miezi 3 tukasumbuana. Nikasema siwezi. Na ukumbuka kuna ule mwingine mwenye alikuwa ananisumbua. So akakuja hiyo 2017, alikuja 2017 kitu February nikiwa na mimba. Kumbuka huyu nilipata mimba December 2016. So yule alikuja kitu February, March. Alikuja, yeye alimaliza shule mbele yangu, silikwambia alikuwa mbele. So yeye venye alimaliza alienda mahali inaitwa Moyale. Alienda Moyale huko akapata kazi, akasomea hii kazi ya mechanic, akapata kazi huko. Sasa yeye alikuwa anafanya kwa garage. Sasa yeye kitu ilimrudisha Nairobi ilikuwa akuje anitafute. But venye alikuja akanipata nikiwa na mimba. Nipata nikiwa na mimba. Sasa hiyo kitu ilimkwaza sana. Akakuja tukakutana, akaniambia nilikuwa nimekuja nikuchukue. Lakini venye nimeona hali yenye huko siwezi, itabidi tungoje sana. Nikamwambia sawa, mimi kama umenipenda na umeniona venye niko na utazidi kunipenda, mimi sina shida. Mimi sina shida. So nikaendelea tu kukaa na ule. Sasa si ule si alikuja akaenda, mimi nikawa sikuweka akili yangu huku. Sasa huyu mwenye amenipea mimba sasa si tunaishi. Ikafika mahali tunasumbuana, anaanza kunipiga, ananiwacha kwa nyumba, ama saa zingine nikienda kwetu juma tulikuwa tumekombolesha nyumba, sio mbali na kwetu. Juu ilifika mahali nikasema hapana, juu tulikuwa tunalala njaa. Juu kijana mwenye ameniweka ndio kazi alikuwa tu ameanza, ni kazi ya kuitiwa kwa wiki hata mara 2. So nikasema njaa itaniua na niko na mimba, itabidi nirudi nyumbani niombe wazazi msamaha. Sasa nikatoka nikarudi kwetu. Ule kijana wakati alianza kunifanyia madharau nikarudi kwetu. So nilikuwa naenda kwetu, nikirudi kwangu nampata ameleta wanawake, tunaanza kugongana, nini nini. Sasa ikafika mahali wakati nakaribia kuzaa, nikasema hii ni too much. Siwezi endelea kukaa. Hata nyumba ilifika mahali pesa ni ya raha, pesa hataki kulipa nyumba. So nikasema acha nirudi kwetu nitulie. Jumadhi alikuwa ameniambia kuja utulie hapa utakosa ya kukula. Nikarudi nikatulia. Sikukuwa na simu. Sasa nikakaa nikakaa mpaka nikazaa. Kuzaa, babangu akasema badala ya wewe kukaa hapa, kuna kazi huko pale anafanya, walikuwa nataka watu wa mkono. Sasa nimezaa, nimemaliza kitu 3 months. Mtoto ni mkubwa. So akaniambia kuja enda kama mtu wa mkono, huwezi kosa pesa yako. So nikaacha mtoto, alikuwa namwacha na madhe, madhe anampe tu maziwa. So nikaenda kazi, nikafanya kitu 1 month juu hii watu wa mkono Nairobi Water. Nikafanya, nikalipwa, nikanunua simu yangu ya Tecno, simu yangu ya kwanza touch nikanunua. Sasa hiyo simu si nikaweka line ile, nikaingia tu Facebook, ile uone tu mtandao usiboeke. Kazi ilishanga tu hiyo after 1 month. So kuingia Facebook, ule mjamaa mwenye nakwambia alikuwa ananitaka, ule alienda Moyale, alikuja akatafuta friend request akanipata hapo kwa Facebook.
Hapo Facebook, yes.
Akanipata akanitumia friend request. Sasa mimi nikajiuliza, nikamuuliza juu kwa picha akai yeye, nikamuuliza we ni nani? Unanijua hadi jina? Akaniambia mimi ni mtu fulani na fulani. Nikamwambia uko wapi siku hizi? Akaniambia niko Moyale, lakini nataka unipe namba yako.
Nikamwambia namba yangu ufanyie nini? Sasa hii mimi ni mtu nimezaa, unataka ufanyie ni nini, unataka tuongee?
Yes.
Akaniambia, "Ah, unakumbuka nikikwambia nitarudi wakati nilikuja nikikupata na mimba? Sasa nataka tuongelelee hiyo story tena, nataka nikuoe."
Oh, after mmepatana kwa Facebook.
After tumepatana kwa Facebook sasa.
Huyo ni ex.
Huyo ni ex.
Yes.
Akaniambia, kwanza wacha nikuwekee 500 ubaie mtoto maziwa. Ulizaa mtoto? Nikamwambia nilizaa mtoto kijana.
Yes.
Akaniambia acha nikuwekee 500 ubaie maziwa na ubaie nini? Pampers. Nikasema mimi nitashukuru, nikampe namba ya. Hivyo ndivyo tukaanza kuongea.
Oh.
Akaanza kunitumia credit. Aka make sure kila siku ikifika saa 1 usiku ananipigia simu.
Yes.
Ananipigia simu. Ah, na mimi nikasema huyu mwanaume tulizaa na yeye hata shughuliki, kazi yake tu ni wanawake nini nini. Nikasema juu huyu amejirudisha na amejua venye niko, amejua hadi niko na mtoto, amenipenda hivyo, wacha nimpe chance.
Oh.
Tukaanza kuongelelea hapo.
Yes.
Hiyo ni kitu 2018. Tukaanza kuongea, tukaanza kuongea 2019, tukaongea. 2019 sasa ikikuja kuishaisha hapo, akakuja kutoka Moyale akakuja. Akaniambia nataka nikupeleke outing, sasa najua mtoto ni mkubwa.
Yes.
Akanichukua, tukaenda hapo Two Rivers.
Yes.
Akaniambia hii ni outing yetu ya kwanza, lakini ukishakuja nikuoe, najua tutakaa na utaenjoy zaidi.
Okay.
Si mimi nikasema tu sawa. Sasa tayari roho yangu imeshaanza kumpenda.
Huyu ex.
Huyo sasa ex mwenye nilikataa.
Baba ya watoto, baba ya watoto umeachana na yeye.
Nimeachana na yeye, yule alinisumbua ananipiga nikaachana na yeye.
Yes.
Sasa nikasema acha nipatie huyu chance venye ananipenda na ananipatia kitu nataka, hata pesa ya kushuka, na najua niko na mtoto na si wake na ananipenda, wacha nimpe chance.
Yes. Yes.
So tukaendelea hivyo, ikafika 2020, hiyo wakati corona sijui ilikuwa imeshikashika hiyo wakati. Akaniambia ilikuwa ngapo 2020 kitu June. Wakati hizo barabara hiyo manini zilifunguliwa kidogo, magari sasa zinaweza enda. Akaniambia sasa juu tumeongea, sasa nataka ukuje, lakini omba madhe ruhusa, umwambie kuna rafiki yako fulani unaenda kutembelea. Na mimi venye wazazi wangu nawajua ni watu strict, watakangi vitu kama hiyo, tayari nilishawaibisha na kuzaa.
Yes.
So nikasema sitawaambia kitu nitafanya, nitatoroka.
Oh.
So nikatoroka, ilikuwanga June, July nikatoroka, nikapanda pikipiki, nilitoroka tu na pikipiki, nikaenda mpaka Eastleigh, nikachukua basi, nikaenda.
Wazazi wako hawakuwa wanataka uzae mapema?
Wazazi wangu walitaka nisome sana sana, baba alitaka nisome na mama walitaka nisome. Ni wazazi walitupenda sana, yenye hata Yenye hata saa hii wangekuwa na uwezo, ungewaambia unataka kusoma, wangekulipia.
Lakini wewe ukazaa mapema.
Ni watu wazazi wanapenda watoto wasome, watoto wake wasome, wafike mahali, wakuwe na certificate zao.
So wewe ulibetray kupitia hapo.
Niliwa betray kupitia hapo.
Okay.
So nikatoroka, nikachukua pikipiki, kanipeleka mpaka Eastleigh.
Yes.
Eastleigh nikapanda basi, nika travel mpaka huko. Nikafika asubuhi yake, nikapata amefika, ameningoja.
Yes.
So tukapanda taxi akanipeleka mpaka kwake. Kufika kwake maisha ilikuwa mazuri, nikapata tu anaishi kwa kijiji fulani ya Wasomali, inajiita Gurumesa. Ilikuwa ya Wasomali. Huko ni kwa Oria.
Oh.
Huko ni kwa Oria.
Okay.
Oria ndio wanaishi huko. But nilipata anaishi kwa kijiji fulani ni ya Wasomali tu hiyo area.
Okay.
So kuingia tukakaa tu vizuri. Tukakaa mamiezi. Nikashika mimba hiyo ilikuwanga 2020 November. Ndio nilishika mimba ya second born sasa.
Okay.
Ya mtoto wake sasa.
Oh.
Nikashika mimba. Nikakuja nikazaa 2021 August. Mtoto msichana. So kuzaa hapo mambo venye mambo ikaanza tu kwenda inaenda chini kidogo inakuwa sawa. Lakini kwa hiyo plot naweza sema kulikuwa tuna baraka fulani juu hatukuwa tunakosa chakula.
Okay.
Lakini mama wa hiyo plot alikuwa na maneno mingi. Mara ukifua anakuambia usimwage maji hapa.
Maneno aje?
Saa zingine ukienda choo kuna choo yao mmetengewa na kuna choo wako na choo yao na kuna choo yenyu nyinyi wenye si Oria. Mnaenda. Sasa zingine upate hii labda mtu alikunia juu na utaki, unataka tu labda ile labda umekazwa. Sasa ukiingia ile yao anakasirika, ikakuwa tu maneno, unaingia kwa hii choo, yani kitu kidogo ikitokea ni wewe. Unajua wewe si wao. Ni wewe umefanya hivi, umefanya hivi. Ikafika mahali nikasema, nikamwambia mzee, ah, mimi sitaki maneno, tafute mahali tu Juu maneno imekuwa mingi, hadi kufua imeleta shida.
Tuhame.
Huwezi weka TV usikie. Ukichelewa na rent kidogo, labda tu umechelewa na rent na ununue tu kanyama kako useme leo nataka kujipigia pole. Hautapika juu atakwambia unapika nyama na uko na rent yangu, hama.
Yaani story ilikuwa tu hama, kitu kidogo hama. Nikaambia mzee, "Ah, ah, mimi sitaki stress. Tutafute mahali tuhame." Kasema sawa. So akatafuta mahali na si mbali, bado tu ni kwa hiyo kijiji, but ilikuwa hii plot nyuma yake. Sasa unaona ile area ni area yenye ulikuwa ukifanya kitu inasambaa, kijiji mzima itajua ni watu wa alikuwa hiyo type. So wakati hata tulihamia hiyo plot ingine, huyu mama alikuwa ameshasambaza au watu wanasumbuanga na rent, au watu wako hivi na hivi, yani ametia wale wengine, amewekea vitu kwa akili. Sasa hadi tukihama pale, wale watu ni kama walikuwa wameshatujua si ni wakina nani, sisi tunasumbua na rent. Ilikuwa tu hivyo. Sasa tukihamia hapo unaangaliwa na ile macho ya hawa ni wale wenye tulisikia hivi na hivi na hivi. Sasa ilikuwa tunasumbua na hata Tumeshaharibiwa jina.
Mshaharibiwa jina.
Sasa hadi ukiishi hapo, hadi ukisema ujifiche tu kwa nyumba, ujizuie tu maneno, maneno itakufuata tu. Ukiweka tu mziki unaambua utabomoa mabati, hama, au tu ikakuwa tu hama, hama. Yaani kitu kidogo tu hama. Ikafika hadi huyo mahali huyo mama ananiita mwizi. We ni mwizi, unakaa na rent ya watu. Juu ilikuwa inafika mahali mzee kazi haijipi hivyo sana. Inafika mahali mzee anaweza chelewa na rent na labda kazi amefanya na hajalipwa. So atawaambia nipatie mpaka date fulani. Na wale ni watu kiwaambia date 5 ni date 5, usipitishe, usipitishe.
Haiwezi pita.
Ukipitisha hiyo ni umewadanganya, utahama. So mzee alikuwa anawaambia saa zingine nipe hadi date 6. Date 6 labda amefanya kazi, huyo mtu hajamlipa. So akienda kuwaambia, anaambia hapana, we ni muongo na tutaki mtu muongo hapa. Sasa itabidi ufanye nini?
Uhame.
Uhame. Pia huko ikakuwa tu hivyo, tunasumbuana tunasumbuana, but hizi plot mbili tumeishi so far zilikuwa mzuri, mzee alikuwa anaingiza pesa. Tulikuwa tunakula, tulikuwa tunavaa, hata saa zingine tunapigia mwili pole Sundays. So nikaambia mzee kitu tutafanya sasa, tutakaa hapa area mahali watu wanatujua, tutafute mahali tuingie mbali kidogo, tutoke kwa Somali twende kwa Borana.
Mbali kidogo.
Kuna area ya Borana walikuwa wanakaa. So tukatoka, mzee akatafuta mahali mbali, tukaenda tukapata plot pia naye ilikuwa tu mzuri, tukaingia. Mzee unajua ni hao watu wa betting.
Oh.
Yeah, mpaka alikuwa na bet, anakula bet saa zingine ana hizi bet za 22 bet, si hii ya kuwekelea mingi mingi, kuna hii ya basketball ana betingi, anaweza ekelea na 500, dakika kidogo ako na 10,000. Yeah, alikuwa na bet hizo. So kuingia kuenda huko side ya Borana huko ndio akaanza kubet, akaanza kubet. Tulikuwa tunakula pesa mingi sana hadi hatukukuwa na gas, tukanunua gas, tukanunua TV, tukanunua maduvet na hiyo betting tu. Juu kazi yake kuwa inajipa sana. Saa zingine anafanya alipwi, mtu anamdanganya, akimuuliza ni vita wanapigana. Sasa akasema badala ya kushindana na watu na nimejua siri ya betting, wacha tukue tuna bet. Hiyo betting ndio ilitulea. Ilitulea sana. Tukanunua kila kitu hadi masufuria hizi non-stick tulikuwa nazo.
Haya, kupitia tu betting.
Kupitia betting.
Haya.
Ndio alikuwa na bet nayo. Hata saa zingine aendi kazi, kama ameenda kazi leo atasema leo nataka tu kubet. Na anaweza bet hata apate 30,000 kwa siku.
What?
Tutumie wazazi wajifurahishe nazo. So hiyo plot ikakuwa tu mzuri, hiyo tulienda huko, hiyo ya Borana tukaishi huko. Tena shosho huko sasa kuna shosho alikuanga in charge. Ni kama hizo plot tu wao waguka au mashosho ndio wanakuanga ni kama caretaker huko. So nyumba tulikuwa tunakaa, nyumba next ilikuwanga ya shosho fulani. Sasa huyo shosho akaanza tu kuleta shida, sijui nini ilimshika. Akasema watu wananipigia kelele. Watu sijui nini, kuna gata, kuna huko Moyale maji ni ya chumvi. So hao watu wanakuanga kwa nyumba zenye wamejenga wanaweka hizi gata hizi za kumwaga maji. Zenye mvua ikinyesha inapitisha maji. So mvua ikinyesha huko, ujue hiyo siku utakunywa maji fresh. Sasa ni kung'ang'ania uweke mahali kama ni maji imwagike kwa mtungi hiyo ya mvua, at least utakunywa maji fresh. Sasa huyo shosho alikuwa ameweka yake kubwa mahali, but yeye most of the time hakukuwa na shinda hapo, alikuwa na travel. Anaenda Mombasa, alikuwa na wajukuu anampeleka Mombasa, wapi ana travel. So wakati mvua inanyesha mara mingi hakukua. Sasa hapo mahali amejenga, mimi nilikuwa nachukua besheni naweka hapo, maji inaingia. Ikiingia nachukua naweka kwa mtungi. Sasa kuna siku halikuja. Huyu shosho kumbuka, tukiingia tulikuwa tunapatana sana, hadi mtoto wangu alikuwa anampenda. Tunapatana na nisalimia hadi hizo Wednesday siku anapikanga kahawa nini nini, wananiletea hizo kahawa na popcorn, tunakula, tunafurahi, tunacheka cheka. Ikafika mahali nikaona huyu shosho ameanza kucomplain.
Hao watu wanaweka mziki wananipigia kelele. Hao watu sijui wamefanya nini. Haya, ikafika mahali hadi nikiweka besheni kwa ile gata, juu yeye ndiye aliniambia mvua ikinyesha wewe weka hapa. Si mimi nikafuatilia hapo ndo nitaweka. Kakuwa naeka hapo, ikafika mahali hadi hapo kwa hiyo gata hataki sasa uweke. Anataka yeye tu sasa ndo aweke.
Yes. Yes.
Ikakuwa maneno mingi. Akaambia sasa mwenye plot ni kama walikuwa related. Akaambia mwenye hiyo ploti, nataka hao watu mali imefika wahame, sitaki wakae hapa, watoke.
Watoke. Yes.
Nika mwenye nyumba akatupigia sasa mwenyewe mwenyewe.
Yes.
Akasema kuna mama mshosho kwa hapo amesema mnamfanyanga hivi na hivi. Nikamwambia sio ukweli. Ukitaka ukweli kuja, panga siku ukuje tuongee tujue shida iko wapi. Juu si vizuri watu kukosa. Kama niko na shida aniambie tu solve. Juu sio vizuri mtu aanze kukuwekelea maneno yenye hujui.
Yenye hujui.
Mwenye huyo mbaba akasema hapana, huyu mama mzee haezi danganya. Kitu amesema ni hii, ni hiyo.
Ni hiyo.
Ikakuwa maneno, ikakuwa maneno, ikafika mahali mpaka anatupigia akamwambia, kama ni rent kuchelewa nayo ndio tutachelewa, lakini tutalipa. Mzee wangu atalipa. Mzee wangu anachelewanga lakini atalipa yote mara moja.
Yes.
Akasema hata rent yenu sitaki.
Ah.
Rent yenu sitaki, nyinyi kitu mtafanya nini pia? Hameni.
Tokeni.
Sasa tukakaa hapo tukivurugana, tukamwambia tutarekebika, tukarekebika. Juu hatutaki kuhama hapa, juu tumeshajua baraka zetu ziko hapa, venye tumeona kwa hii nyumba hatutatoka. Tukakaa hapo anatusikiza, saa zingine tunabadilika, kama hata ni volume tulikuwa tunaweka tunaweka chini. Tukakaa tu kujaribu kukaa na amani. Sasa shosho alikasirika kabisa. Akasema hataki na hataki. Juu mimi ilifika mahali nilisema sasa salamu kama ni salamu sitaki, juu mimi sitakangi maneno mingi. Nikasema acha tu nimpite ninyamaze nikae kivyangu.
Yes.
Nitafute saloon, juu hata mimi najuanga kushuka. Nikasema acha nitafute saloon hiyo area niombe kazi ya kushuka. So nikatafuta mahali, nikakuwa natoka tu nafunga nyumba naenda ku avoid maneno.
Yes.
Nirudi tu jioni. Nikaona maneno imekuwa wasi. Huyu shosho ameng'ang'ana wahame. So tukatoka hapo, tukaenda area ingine tena, but baada ya Borana.
Yes.
Sasa hii nyumba ni mimi nilitafuta. Mzee akaniambia yeye ametafuta hizi manyumba tatu, yenye hiyo ya kwanza nilimpata ndani, hiyo ya pili yenye tuliishi, hii ni ya tatu. Sasa hii ya nne niende nitafute plot yenye mimi mwenyewe nitasikia imenifurahisha.
Yes.
Nikaenda mahali ilikuwa mbali kidogo. Nikateremka, nilizunguka hiyo siku, nikapanga tu siku nikazunguka hiyo siku. Kuzunguka mwisho wa siku nikapata nyumba plot.
Yes.
Ilikuwa tu plot smart, iko na watu wengi wanaishi ndani.
Yes.
Nikapata vacant, nikapata mama mwingine ndiye alinikaribisha. Yeye ni kama caretaker hapo, but sasa hakukuwa Oria, alikuwa Mkamba. Akanikaribisha. Akaniambia kuna nyumba hapa, nikaenda nikaona. Ilikuwa nyumba smart sana.
Yes.
Nikapendezwa na hiyo nyumba. Nikapigia mzee nikamwambia nimepata nyumba. Tuma tu pesa nilipe sahi kabla ijaenda. Nyumba smart sana.
Yes.
Akatuma nikalipa. Ikakuwa tuhame hiyo jioni. Juu ilikuwa on a Thursday na tulikuwa tumepatiwa mpaka Friday tuhame. Hiyo Friday ikipata tujahama watang'oa mabati. So nikamwambia mzee mimi naogopa aibu sana. Wacha nikawezane nifunge mtoto kwa mgongo tuende tutafute wapi nyumba. Nikapata. Mzee akatuma pesa. Na betting tu bado. Hakuwa na pesa, akabeti hiyo siku akapata 6,000. Akanitumia 3,000, nyumba ilikuwa 3,000, nikalipa. Kulipa jioni tunahamisha vitu. Hiyo pesa ilibaki tukalipa mtu wa mkokoteni tukahama. Na tukiingia kwa ile nyumba, huyo mama mwenye nakwambia alinikaribisha akanipea hiyo nyumba, alitusaidia kuingiza vitu ndani kwa nyumba.
Yes.
Ile ni plot iko na Borana, iko na kabila mingi mingi tu. Sasa huyo mama alinikaribisha. Akatusaidia kubeba vitu tukaingiza kwa nyumba.
Yes.
Akatuambia di karibu. Na ni mama mimi simjui. Nilikutana tu na hiyo siku nikitafuta nyumba. Akanikaribisha akanisaidia hadi kuhama. So kwa hiyo nyumba, hiyo plot kukakaa, nikakuja nikagundua hakuna mtu anasikia vizuri kwa hii plot. Ni mahangaiko, kila mtu anateseka Kwa hiyo plot.
Kwa hiyo plot. Ilikuwa na mambo.
Ilikuwa na mambo. Ilikuwa na mambo.
Tueleze.
Sasa hii plot tumekaa. Mwezi wa kwanza imekuwa tu mzuri, siwezi sema mzuri sana, at least tunakula. Mwezi wa pili mambo ikaanza kuteremka chini, mzee anakosa kazi kabisa. Hatupati hadi tunaomba. Ilifika mahali itabidi nizoeane na majirani ndio niombe at least nikule. Mtoto akule. Kazi ikakuwa tu ngumu.
Ngumu tu. Mzee hapati. Betting akiekelea anakula, akiekelea tena inakulwa. Pesa inaingia ikitoka. Nikasema hapana, wacha tukaekae. Tutajua tu shida ni gani. Tukakaakaa, tukakaakaa, mwezi wa tatu tena kazi karudi kakua mzuri. Tulikaa karibia kitu 4 months. Mwezi wa 4 mzee akaanza hapa mahali tumekaa mimi sioni, anagonjeka. Inafika mahali anashikwa na ugonjwa kama malaria.
Yes.
Ikimshika akipelekwa hospitali lazima ongezewe maji chupa 3 ndiye amke, na hiyo ni pesa.
Yes.
Sasa itabidi hii pesa hatuna. Niende niombe kwa watu wanafanya na yeye kazi.
Yes.
Niwaambie baba nani ni mgonjwa, tafadhali mchangie atoke hospitali.
Yes.
Wanamchangia. Na yeye pia kukuwa mtu wa watu. Sasa hata kama mtu anakusaidia atakuongea, na venye bwana yake anajisikianga atakangi kuongea na watu. Sasa saa hii shida ikimpata ndiye anaweza fanya hivi na hivi. Lakini mimi sikukuwa nataka kujua hiyo.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka mzee wangu akuwe tu sawa. Sasa katika hapo pale tulikuwa tunaishi ndio nikasema badala ya mimi kukaa, wacha sasa nijikakamue ile talent niko nayo hii ya kushuka, nianze kuweka bidii. At least pia mimi nilikuwa naleta kitu. Naweka mtoto kwa mgongo, naenda nashuka. Mzee pia anakazana huku, lakini imekataa. Imekataa kabisa.
So hii nyumba ilikuwa na shida.
Ilikuwa na shida. Na hapo ndo mali shida ilianzia.
Oho, hapa hakuna mtu anafanikiwa.
Hapa hakuna mtu anafanikiwa.
Watu wote wanahangaika.
Watu wote wanahangaika.
Kwa hii apartment.
Kwa hii apartment.
Wa.
Sasa kitu ilifanyika, kuna mama fulani alikuwa tu jirani hapo. Juu ilikuwa tu plot kubwa, ilikuwa na nyumba mingi. Huyu mama akaniita. Aliniona tu akaniita, nilikuwa nimekaa kwa mlango nimejishika hivi, akaniita. Akaniambia mambo, nikamwambia poa. Nikuulize, kwa nini uko marafiki na huyu mama? Ni Wakamba wawili, but Mkamba mwenzake ndiye ananiambia huyu mama mwenye alinikaribisha. Kuna Mkamba mwingine ananiambia sasa, mbona huyu mama alinikaribisha, mbona niko marafiki na yeye? Nikamwambia si alinikaribisha. Ati kwa nini? Ulimkubali aingie kwa nyumba yako ashike vitu? Nikamwambia mimi si alinikaribisha, singekataa. Huyu mama si mtu mzuri. Huyu mama historia yake ni mbaya. Shosho yake alikuwa mganga na jina yenye yeye ameitwa ilikuwa jina ya shosho yake. Mama shosho yake alikuwa anataka ainherit. Wakati shosho yake alikufa, alikuwa anataka huyu mama ainherit. Mama alikuwa anajulikana kumbe.
So huyu mwenye anasimamia hii ploti, shosho yake ndio mganga.
Alikuwa mganga, alikufa. Na sasa yeye alipewa jina ya shosho yake. Sasa shosho wakati alikufa, alikuwa anataka huyu ainherit, but huyu anasema alikataa.
Owe.
But huyu Mkamba mwenzake ananiambia huyu mama ni mbaya.
Mbaya kivipi?
Ati huyu mama akiingia kwa nyumba yako, yani vitu zinaenda tu mbaya tu. Mbaya tu, magonjwa inaingia, auendelei venye tu huko unabaki hivyo.
What?
Ilifika mahali KG,
Yes.
tunauza hadi TV. Hakuna rent, mwenye nyumba anatupressure. Yaani chakula unaomba. Kwa duka umekopa hadi sasa hiyo unajifungia kwa nyumba hata hutaki kutoka.
Wa.
Sasa huyu mama akakuja akaniambia sasa nataka nikupeleke kwa kanisa yenye tunaendanga. Wachana huyu mganga huyu jirani yake. Juu nasikia walikuwa marafiki, lakini walikosana. Ati huyu mama walizozana tu na walizozana. Sasa huyu mama akamwambia umenigombanisha nawe utajionea. Hiyo mwezi ikuisha, ati bwanake alikuwa anakula miraa, mdomo ikapenduka. Venye tu huyu mama alimwambia utajionea.
Mkiwa kwa hiyo plot tu.
Sasa sisi tukiingia kwa plot tulipata mzee tayari mdomo ilikuwa imeshapenduka. Sasa ni huyu ananipea story.
Oh.
Unajua kupenduka kwa mdomo ya mzee wangu ni huyu mama ndiye alikuwa ameniambia hivyo.
Wa hiyo plot.
Wa hiyo ploti.
Alipinduisha mdomo ya huyo bwana mdomo.
Usiku tu mzee alikuwa anasema juu kulikuwa huko kuna joto mingi. Sasa hata usiku unapatanga watu wanakaa nje, wanapunga tu upepo.
Yes. Yes.
Sasa mzee alikuwa tu vizuri. Sasa usiku alikuwa anakula ile miraa akiota tu hiyo upepo.
Yes.
All of a sudden tu mdomo ilipenduka na siku moja. After tu aligombana yeye.
Hivi tu. Hivi tu.
Hivi tu mdomo Ilienda side.
Ilienda side.
Ikapenduka. Akaniambia huyu mama ni mtu mbaya sana, usimuone hivyo.
Wa.
Lakini sasa kuna kanisa nataka naendanga, nataka nikupeleke.
Yes.
Si mimi nikasema ni sawa. Tukaenda huko, nikaingia hiyo kanisa. Mambo kwenda hiyo kanisa, naweza sema mambo ilianza tu kwenda mzuri. Nikaona mabadiliko. Mzee hata betting tena akaanza kukula, lakini si pesa mingi. Hapo tu ma 13,000.
Kaanza tu kukula pesa. Tukarudi maisha, tukalipalipa madeni, tukarudi tu maisha mazuri. Sasa hapo kukaribia juu huko tulienda mwezi wa 6 kwa hii plot. Sasa huku kikaribia Disemba, huyu mama mwenye alinikaribisha, huyu caretaker, akaniambia, huyu mchawi huyu, akaniambia anaenda ushago. Walikuwa wamegombana na bwanake. Bwanake nasikia ni mtu alikuwa anampiga piga. Sasa wakati alienda ushago akakuja akaniambia, huyu mzee wangu amezoea kunipiga. Nataka niende nyumbani. Hata kuwa ananipiga venye amezoea kunipiga. Nikirudi hapa atanyamaza. Hivyo ndivyo aliniambia, lakini mimi sikushikanisha.
Yes.
So kuniambia hivyo na venye ule mama aliniambia, nikaanza kuconnect. Nikamwambia sawa. Huyu mama sasa ikafika Disemba. Hata alienda November date 20 akaenda ushago.
Yes.
Kwenda ushago alienda kaongeleshana na bwana akaenda. Mimi akaniaga tu vizuri anaenda. So kuenda akakaa akakaa ikafika Disemba. Disemba unajua sisi tumeishi mimi na mzee wangu. Mzee wangu anaendanga na simu kazi. Akienda na simu kazi inapotea. Inafanyiwa nini? Sasa ilifika mahali tukachukua ya mkopa. Juu pesa simu ni ya pesa mingi na inapotea.
Yeah.
Tukasema acha tuchukue ile lipa mdogo mdogo tulipe na mimi ndio nitakuwa nashinda nayo. Sasa asubuhi moja, ukumbuka ule mama alishaenda. Asubuhi moja mzee akachukua simu. Akaniambia acha niende na hii simu kazi, huenda kazi leo itakuwa chini, acha niende nijaribu kubet. Nikamwambia wewe enda nayo. Kwani hiyo siku iliisha? Simu ilienda. Na hajawahi ibiwa simu, simu yake inapoteanga. Hiyo siku simu ilienda na ilikuwa Disemba, na hiyo siku mtoto alikuwa amegonjeka. Akaniambia wacha niende nijaribu kubet, pesa ikiingia nitakupigia simu tukutane mahali fulani nilete mtoto tumpeleke wapi? Hospitali.
Yes.
Sasa hiyo siku niko juu ya pikipiki. Mzee akanipigia, pesa iliingia. Akanipigia niambia tukutane mahali fulani.
Yes.
Tukapanda pikipiki. Sasa mimi namuona mahali mbele. Ndio ile pikipiki namwambia ambia mtu wa pikipiki ndio ule pale nifikishe pale. Kufika tu karibu na yeye naona tu mwizi venye anachukua hiyo simu na pikipiki. Hao wanakuwa na pikipiki wanamsnatch. Wanakimbia na simu.
Yes.
Wanaenda. Sasa nikashukisha nikamuuliza sasa venye simu imeenda tutafanya aje? Huyu mtoto tutamfanya? Akaniambia itabidi tutafute tu 10 bob tumbaie mara moja tumbonde, atakuwa sawa. Juu sasa hakuna venye atapata pesa. Hata hiyo pesa ya kurenew line hakuna venye atapata.
Yes.
Tukabidi turudi kwa nyumba. Masaibu tena ilianzia tu hapo hapo tu. Tangu tu simu iende masaibu kaanzia hapo. Sasa rent, chakula, sasa tena tukarudi tena from zero.
Yes.
Sasa nikarudi tena huko kwa ile church. Juu nilienda mara mbili nikawacha. Ikabidi tena nirudi kwa church nikaambia huyo pastor venye kuko hiyo maisha nimepitia tangu niingie kwa hiyo plot.
Yes.
Akaniambia nitakuombea mambo itakuwa sawa, amini tu Mungu. Sasa mimi nikakuwa nikaomba. Yeye ndiye kuingia kwa hiyo plot ilinifunza mimi kuanza kuomba. Sikuwa natambua ati maombi ni nini.
Yes.
But mamangu ni mtu ameshikilia maombi. Mamangu alitulea na kanisa.
Okay.
Tuligrow tukijua kanisa.
Okay.
Mamangu ni mtu wa church.
Yes.
Lakini sisi tulikuwa tumeshajua maombi ya mama imetosha. Wale watu wa maombi ya mama, mamangu akiniambia imetosha.
Hivyo.
Hivyo. Lakini sasa kuingia kwa hiyo nyumba tukaona majaribu nini nini. Mpaka mzee akilala anaota ati kuna mtu anatembea, ni kama anaota, ni kama anaona. Asubuhi akiamka ananiambia kuna mtu mzee fulani alikuwa anatembea hapa na alikuwa anataka kuniruka akuja alale hapa katikati yetu. Nikamwambia hapana, hapa familia yetu imelala kwa hiyo nyumba.
Ai.
Ananiambia hivyo, namwambia uliota ama umeona? Akaniambia sio ndoto, hii ni kitu nimeona.
Wa?
Kwa hiyo nyumba. Yaani masaibu huku na kule huku na kule, ikafika mahali mtoto sasa si amegrow, hiyo ni kitu 2024.
Yes.
Mtoto amegrow. Mtoto anaenda kufika 4 years. Mzee akasema venye kunaendelea hata huko hata school fees ya mtoto inaweza shindikana.
Yes.
Tutafanya aje? Itabidi tutoke Moyale turudi wapi? Nairobi. Juu wazazi walikuwa wametuambia, ilifika mahali wazazi walikubali, wakasema sisi tumewabariki, bora mnakaa vizuri, mko sawa. So wazazi wakasema badala ya kukaa huko mbali kujeni wapi?
Nairobi.
Huku, kujeni Nairobi.
Yes.
Sasa sisi tukasema tuache tufuate venye wazazi wanataka, juu huku imekataa na hii plot sasa ndio imezidisha. Tufanye nini? Wacha turudi Nairobi.
Na bwana ako tu sawa.
Na bwana ako tu sawa.
Mnapendana, mnaishi vizuri.
Tunapendana, hata hakuna vita.
Okay.
Na amekubali mtoto wangu, hata saa zingine tunatumia wazazi pesa, tuko sawa. Hata madada zake. Wakati nikiingia huko madada zake walikuwa wanampigia hadi simu, oh, tuko vibaya, tunalala njaa, anatuma pesa.
Okay.
Wazazi tunalala njaa, Tuma pesa. Sasa huku imekuwa worse kwa hii plot. Hata huwezi tuma, hata mzazi akikupigia kwambia kwa mbaya, utampe nini?
Hakuna.
Hakuna kitu utampe. Sasa tukasema wacha turudi.
Yes.
So tukapanga, mzee akasema juu hatuwezi enda wote, fare itoshi, ni mimi nitangulia.
Yes.
Kwani pesa ya kutangulia iko? Hakuna. Hata hiyo pesa hakuna.
Hakuna hiyo fare.
Hakuna hiyo fare.
Wa.
So ni baba nipigie mamangu nyumbani.
Yes.
Nimwambie mama, kama uko na fare nisaidie nayo 3,000 ya kukuja tu.
Ya kukuja tu.
Hata vitu sitaki kubeba, nibebe tu mtoto wangu na manguo nikuje.
Yes.
Madhe akanitumia. Hiyo time mzee alikuwa tu bado kazi. Mzee amefanya kazi hadi dakika ya mwisho. Hii ya kuandikwa, hii ya Nairobi Water amefanya.
Yes. Yes.
Mzee akatuma pesa. Nikakuja. Kukuja si nimeacha mzee huko 2024. Akakaa huko, akakaa huko, pesa hata yeye pia ilishindikana, hakuji. Hakuji, pesa ikuji. Sasa ni kucommunicate tu kwa simu, umefaulu? Mimi nilifika.
Yes.
Sasa ni kuongea kwa simu. Umefaulu? Sijafaulu. Ananiambia sijafaulu, hata kukula venye tunaongea hivi sina.
Huwa.
Akaniambia ule mama hata alirudi.
Ule mchawi.
Ule mchawi alirudi.
Ule wa Kitui.
Eh, alirudi.
Ule wa Ukambani.
Ule wa Ukambani.
Wa.
Alirudi na niongeleshi na ananiangalia na macho mbaya.
Eh. What?
Aliniambia hivyo.
Eh.
Ai, nikamwambia alirudi na hadi alikuwa na namba yangu. Nikamwambia na mbona hajanipigia niambie. Ati huyu mama hata anachocha kwa mwenye ploti, anamwambia uhame.
Eh.
Ati uko hivi na hivi uhame.
Yes.
Sasa nikamwambia itakuwa aje na hata fare ya kukuja huku hakuna. Ananiambia nitafutie nikopee mahali. Nikamwambia nitakukopea wapi? Sina mahali pa kukopa, mimi sina watu. Si upigie madhe nyumbani. Mama yake pia hawezi. Mama yake alishikwa na ugonjwa wa arthritis.
Okay.
Hawezi kaa, hawezi songa. Hako tu amekaa. Hata saa hii venye tunaongea hivi anajiendea choo kwa nguo, hivyo hawezi songa na hakuna wa kumsaidia.
Wa.
So nikamwambia jaribu tu betting ama fanya hivi, toa vitu kwa nyumba, tafuta rafiki upeleke huko. Ananiambia hakuna hata rafiki anataka kumuongelesha. Sasa itakuwaje? Akifanya kazi, akipaka gari rangi, rangi inajikunja ni kama hii mgongo ya crocodile. Sasa hawezi lipwa, ni mwenye gari anamwandama, lazima utanilipa.
Ah.
Yaani imekuwa masaibu, bado anashikiwa hadi bunduki.
Ah ah.
Utalipa hii gari, inabidi anaishi akijificha jificha akijificha jificha. Nikamwambia ikifika mahali wachana na hizo vitu za nyumba, Mungu ndiye anajua, toroka.
Toroka. Eh.
Juu ilifika mahali kila sana nililia, nafuatwa, natafutwa, najificha kwa msituni, siwezi lala hata kwa nyumba. Nikienda kwa nyumba, mwenye nyumba ndio huyo.
Kwa hivyo huyu mama wa Ukambani
Ni kama alifanya kitu, Ni kama alikuja sasa kila mtu anakuchukia, hakuna kitu utafanya sasa isonge kabisa kabisa, hakuna.
alikuja na kitu ingine. Na mko naye kwa hiyo apartment.
Tuko na yeye kwa hii apartment.
Wa wa wa.
Mzee sasa anasema wacha, nataka tu nikipatiwa tu kazi ya gari fulani, akinipe tu deposit, Mungu atanisamea, lakini itabidi tu nitoroke na hii pesa.
Eh.
Sasa hata hiyo kazi haikuji kabisa, haikuji kabisa, hata deposit haikuji.
Hata ya deposit haikuji. We.
Ai, akasema atafanya aje? Sasa siku moja akaamka akasema nataka kujaribu betting mara ya mwisho, Mungu tu anisaidie. So kujaribu betting ikaingia kitu 14,000.
Yes.
Akasema hata aogi. Na huyu mama sijui alikuwa ametoka, huyu mama kwa plot, sijui alikuwa ametoka akienda wapi. Na pia kuna mahali alikuwa ameenda.
Yes.
So huyu mwanaume akaingia, akachukua tu vitu polepole, akapatia ule mwenye nyumba. Juu mwenye nyumba alimwambia auhami hapa kama hujanipatia at least 3,000.
Yes.
Akampatia 3,000. Akatoa hizi vitu akaziweka kwa tuktuk. Akasema acha zimpelekee kwa basi. Hata hakubeba vitu mingi, ni kitanda, hata kiti aliacha huko. Kitanda, masufuria, stool na hizo mablanketi ndiye alikuja nazo na mattress akaziweka kwa basi. Akakuja tu venye ako tu hivyo. Basi naye walimpiga bei kitu kama 7,000. Watu wa tuktuk pia walitaka pesa yao wampe. Yenye yeye atakula, yenye atalipa huyu mbaba. Pesa yote ni kama iliisha. Yenye tu ilimsaidia tu kutoka huko mpaka Eastleigh.
Wa.
Akafika na hizo vitu at least akanipigia akaniambia nimefika. Nimefika lakini fare kutoka Eastleigh mpaka huko pale sister yake alikuwa anakaa Dandora, ana hiyo fare. Sasa vitu zikae hapo Eastleigh. Juu vitu ndio ubebewe, lazima utalipa huyo mtu wa mkokoteni kutoka Eastleigh mpaka huku.
Si ndio?
Hana hiyo pesa. Akaniambia nikujie hapa Eastleigh kama uko na fare. Nikamwambia wacha hata hiyo fare mimi sina.
We kuja tu mguu, wachana na hizo vitu hapo. Mungu anajua hata kama zitaenda, tutanunua zingine. Si akakuja akaniambia tukutane mahali fulani kwa sister yangu. Sister yake alikuwa anaishi mahali fulani but Dandora, but alihama place fulani tu, bado tu Dandora. Akaniambia kuja mahali fulani fulani. Si mimi nilikuwa najua juu tumelelewa hapo Dandora. Sasa nikakuja. KG kumuona mtu alikuwa mchafu hata hajaoga. Mchafu kutoka juu mpaka ungefikiria ni chokora na slippers. Akakuja hapo kwa sister yake akamkaribisha. Kumkaribisha, akakaa hapo kitu wiki moja.
Yes.
Sister yake pia ni wale watu wa wivu. Ushaona mtu dadako lakini anakuonea wivu. So dadake akakaa hapo akaona huu venye anakaa hapa hatutaendelea kukaa. Alikuwa kwa double room. Akaambia brother yake venye hata unajua venye umekuja hivi, hata nilikuwa nataka kuhama niende single room. Juu hii double room inanikula pesa. Brother yake akamwambia mbona una sote nikaekae nikipata mahali at least ndo utahama. Wacha ukaekae tu hapa. Sister yake alikataa.
Yes.
Alikataa. So akaniita kando. Akaniambia sister yangu amekataa na mimi sahii Nairobi sijui mtu, sina connection. Tutaanzia wapi?
Yes.
Nikamwambia wewe usijali, wacha nitajaribu venye nitaweza. Niongeleshe hata kama ni madhe nikope pesa mahali. Tutafute kanyumba, uko unalala ndani, at least nijue kuna mahali unalala.
Yes.
Akasema sawa. Lakini by the hii 2024 ndiyo akuje, mzee alikuwa amesha retire. Mzee alikuwa ameretire 2022.
Okay.
So wakutusaidia juu mzee pia alikuwa ananipiga support tukiwa huko tunalala njaa.
Okay.
Tukiwa Moyale na mtu nampigia namwambia fadhe leo nalala njaa na nitumie hata kama ni 1500. Mzee alikuwa ananipiga support. Hata madhe alikuwa ananipiga support. Lakini sasa hivi venye madhe kazi iliisha, huu venye huu mwanaume amekuja, kazi imeisha, mzee pia kazi iliisha. Nani anatupiga support?
Hakuna.
Hakuna.
Sasa ni kusurvive.
Sister yake ako na kazi, kazi ya anafanya Westlands, kazi anaenda, kuna tajiri fulani anaendanga anamfulia hizi usafi safi. Mwisho wa wiki anapata 5,000. Lakini hata kuambia brother yake chukua hii 3,000 tafuta nyumba, hawezi. Huu brother yake ndiye alikuwa anamsaidia, mara mingi alikuwa anampigia simu. Kuna wakati KG nimezaa huu mtoto wangu second born. Hiyo siku akapiga simu. Akaambia brother yake nalala njaa, nitumie hata kama ni 1,000. Huu bwana wangu hakukataa, alimtumia. Alisema huyu ni dadangu amenilea kama mzazi wangu, alimtumia. Akamwambia ndiye amtumia, akamwambia na ndio umenipigia na ulisikia bibi yangu amezaa. Hata hutaki kujua anaendelea aje ama amezaa ama amezaa nini. Sister yake alimjibu, kwani yeye amezaa nini yenye sisi hatujazaa? Na sasa hizo anataka pesa. After kusema hivyo, huyu akamwambia tu sawa na akamtumia pesa. Hata asanti hakuna. Si yeye anajua ni haki yake. Juu amelea huyu, ni haki yake, hata kikula hiyo pesa hakuna shida. Sasa huyu maisha imemlemea, sasa amekuja kwa sister yake, at least sister yake anajua atamsaidia. Ako na familia, anafaa kuishi pamoja, atamsaidia. Sister yake alikataa, akamwambia hata naenda single room. Hapa sioni tukitosha. Na alikuwa ako na watoto wawili wakubwa. Ako na msichana, ako na kijana. Huyu msichana wake amezaa watoto wawili. So kwa hiyo nyumba wako wanne.
Yes.
Plus huyu amekuja watano. Sasa huyu akasema hapana, siwezi endelea kukaa hapa. Ni support hata kama na pesa kidogo, hata kama nyumba ya 25 niingie. Sister yake alikataa, akamwambia sina pesa. Sasa ni mimi nifanye nini? Nimsaidie. Sasa nikamwambia acha nitaongea na madhe, nijaribu nione kama atakopa kopa upate mahali pa kukaa. Sasa tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, ikamaliza kama nikamwambia vumilia hapo tu kwa sister yako.
Yes.
Hata kama wataenda hiyo single room, enda nao. Haiwezi kukutupa nje.
Yes.
Enda nao mujifinye huko. Si akaenda, ikamaliza wiki kama tatu. Mzae ndio aliretire, lakini ako na marafiki hao wanamuitianga tu contract tudogo tudogo hutu. Sasa mzee alipata kitu. Nikaongea na yeye. Nikamwambia niko na baba Alexa amekuja, mtoto wangu, mtoto wake anaitwa Alexa. Baba Alexa amekuja na hana mahali pa kulala, ana kwake. Ndiye akamchunia ka 3,000. Akaniambia mpe hii atafute nini?
Kanyumba.
Kanyumba. Akatafuta nyumba. Sasa unatafuta nyumba na huna kazi. Hii nyumba utalipa? Hautalipa. Nairobi pia kupata kazi ni ngumu. Akaingia tu.
Tena plot alienda, nikuchekeshe, ni ya mashida tu kama ile tulitoka. Plot alitafuta hii.
Ai.
Watu ni maskini maskini, yani shida tupu. Hiyo plot nasikia ndo uhame, unafukuzwangwa tu, wewe umeshindwa kulipa rent. Si ati umehama juu umeona mahali pazuri. Ni kukosa rent. Masaibu ingine tena, akaenda akaishi huko. So akaniambia, "Ah, nikikaa hapa peke yangu huwa na feel mbaya. Ebu kuja tujaribu kuishi, Mungu hatatuacha. Nyumba iko na mtoto ndani, Mungu hawezi acha watu walale njaa." Nikamwambia madhe, wacha nitoke niende nijaribu kuishi naye. Tukakaa tena, kukosa chakula tena, mashida ndio hiyo, kupigianga madhe daily. Mama mtumie 200, mama mfanye hivi. Na pale amepangisha nyumba, nyuma ni mahali sister yake anaishi.
Hey.
So saa zingine tukikosa chakula pia naye alikuwa anatupatia huyo sister yake saa zingine. Juu saa zingine utaomba madhe kila saa. Ati madhe madhe. Saa zingine ni aibu, unaona ni aibu. Sasa tulikuwa tunaenda kwa sister yake saa zingine. Sister yake ikafika mahali anachoka. Anachoka. So hadi rent ikafika siku ya kulipa rent. Tukaambia sister yake siku ya kulipa rent imefika na hatuna pesa. So tu support tulipe tu rent. Hii mwezi by the time iende kuisha najua huyu atakuwa amepata kazi. Ni mtu hardworking sana. Mtu hardworking. Ni mtu anajua kujituma. Anaweza toka leo na jioni ikose kuisha kama hajapata kazi. Ni mtu anajituma. Nikamwambia tu support basi hii mwezi tulipe. Hii month ikiisha najua atakuwa amepata mahali, tutakuwa tumeweza kujisimamia kidogo. Sasa akasema hapana, yeye hana hiyo pesa. Hana hiyo pesa. Kitu anaweza tupatie tu ni chakula. Tukasema tuache tu tuende huko tukulange. Tukulange tu. Kakuwa tunaenda tunakula tunarudi. Hii sasa ni 2025. Tunaenda tunakula Tunarudi, tuko Dandora sasa.
Tunarudi.
Hapo Dandora phase 4. Tunakula, tunarudi, tunakula. Hey, huyu msichana, huyu sister yake ikafika mahali amechoka. Akasema, mahali imefika sasa, anaambia watoto wake, hawa watu wananisumbua. Wakati walikuwa maisha yao huko wanakula raha, hawakuwa wanatukumbuka, lazima sisi ndo tuwakumbushe, ndo watutumie. Hao wajui nini tulikuwa tunapitia huko. Hao wanajua tu hao walikuwa wanakula nini?
Raha.
Walikuwa wanakula raha. Sasa siku ya kulipa rent imefika. Mama nyumba anataka pesa. Ikabidi sister yake si amekataa. Sasa apigie mama yake nyumbani. Hao wamepanda muogo, wamepanda njugu, but kuna brother yao mdogo ako huko. Sasa akapigia mama simu akamwambia tuma brother yake anaitwa Okoth. Tuma Okoth alime shamba, anini akipata pesa anitumie nilipe nyumba. Nitakurudishia. Si mama akafanya hivyo, akatuma pesa tukalipa nyumba. Hii ni mwezi wa pili kwa hii nyumba sasa tunalipa. Tukakaa tu bado kazi hakuna. Tukasema tufanye aje? Tutafute waombaji hata kama ni hao wa vibanda. Twende tuombewe. Si tukaenda hadi kwa hao watu wa msima. Wakasema ati hao sijui ni mapigo kutoka nyumbani, vita. Vita kutoka nyumbani, hawataki uende kwenyu. Venye tu anasemanga hivyo. Akamwambia lakini tukishakuombea ukitoka hapa utapata kazi. Si akatoa akaombea, tukaombewa sijui nunua msima, nunua msima. Akanunua akaombewa. Tukaenda hapo wiki moja, akaombewa akaambiwa juu unaombewa sijui siku tatu. Hiyo siku ya tatu kuombewa, siku ya mwisho akaambiwa tutakuombea hii siku ya mwisho. Ukiamka kesho yake kwenda kutafuta kazi utapata. Si akatoka hiyo mwisho, hiyo kesho yake, mwisho wa maombi hiyo kesho yake. Akaenda kutafuta kazi huko kwa garage, yeye nilikuwa ni wa mechanic. Akapata kazi. But kupata kazi, kazi haikai. Anapigwa tu vita, hakuna customer. Anaweza toka, alikuwa anatoka kwa nyumba mguu mpaka Eastleigh. Alipata Eastleigh. Anatoka kwa nyumba mguu, anaenda Eastleigh mguu. Akitoka huko tena anarudi mguu bila chochote. Alikonda mpaka longi alikuwa anashikilia na uzi. Amekonda, amekonda. Hii ni miezi ya pili sasa tumelipiwa nyumba na mother in law. Tumekaa bado napiganga tu simu madhe, tunalala njaa. Tumelala, mamangu anasema sasa tutafanya aje? Si urudi huku tukulee. Hii sasa wakati tumekaa kaa huku sasa mimba tena nilishashika tena mimba nyingine.
Ya tatu.
Ya tatu.
Hey.
Hata kama chakula mnakosa, mnapitia masaibu, hiyo area ingine mko sawa.
Tuko sawa. Sasa mzee akasema, juu nilikuja nikakuona, nimeona ni kama uko na mimba. Na nilikuwa nimekonda kabisa, nakaa tu shida tu. Unajua ukikosa venye unakondanga umeparara. Shida tu tupu. Madhe akasema venye unakaa ukae vizuri. We rudi, cha kukula tutakosa. Hata kama ni maji tutakunywa.
Yes.
Na mimi sasa sitaki kuacha huyu. Tayari nimempenda na naona vile anahangaika. Sasa namhurumia. Niko hapana mama, siwezi muacha. Wewe tutumie tu ile yenye uko na. Juu ni mjama alinionyesha akiwa nayo tunafurahia.
Yes.
Hakuwahi nionyesha madharau kama ule wa mbele. Alinipenda. So naambia madhe hapana, we tuma tu. Juu hata mimi nikikuja nikikula sitasikia vizuri mimi nakula na yeye sijui kama amekula. Kaniambia hapana. Akaniambia sawa, kama umempenda, madhe anatuma pesa. Tunakula. Tumekula leo, kesho tujue tutakula nini. Tena kesho amke atembee mguu mpaka wapi? Isili kutafuta. O, zile vitu Fadhe venye alituma do, alichukua kidogo akabet nayo. Kubet nayo akapata ya kubeba zile vitu kutoka Isili. Ndio tulihamia nazo kwa hizo nyumba.
Okay.
Sasa hii tumekaa mwezi wa pili sasa. Tumekaa mambo haiko sawa. Hiyo alishapata kazi lakini kazi haingizi. Tumekaa tu anahangaika. Tumekaa tu anahangaika. Sasa tunaenda mwezi wa tatu tena siku ya kulipa rent imefika.
Yes.
Sister yake akamwambia hapa nyuma nyuma before hii mwezi ifike ya kulipa sasa mwezi wa tatu. Dadake alikuwa ameenda nyumbani. Huyu sister yake alikuwa ameenda nyumbani. Kwenda nyumbani si ameacha watoto kwa nyumba. Huyu kijana wake kumbe alikuwa anavuta bangi, bangi mingi. Sasa ilifika mahali bangi ilimharibu kichwa. Na huyu mama aliishi akipenda hao watoto. Yaani kitu yoyote utamwambia kuhusu hao watoto ati hivi na hivi, hakuwahi taka kusikia kwa mimi. Hiyo ni wewe umewekelea mtoto wake. Huyu mtoto alivuta bangi mpaka ikaribu wa kichwa. Kwa area sasa ikakuwa aibu mpaka anakimbia uchi.
Ish.
Sasa sister yake amekuja kuita anko yake sasa huyu bwanangu.
Yes.
Akamwambia nani amerukwa na akili na ameenda amenipiga, nyumba imejaa damu, imejaa maji, amemwaga mtungi, kuja unisaidie, kuja umshikilie, wewe ndio anko yetu. Sikabidi huyo aache kazi, hakuenda kazi hiyo siku.
Yes. Yes.
Aende ashikilie mtoto wa sister yake. Hiyo kijana kwenda kumshikilia, na kumbe watoto kuna kitu mama yao anakuanga amewaambia kutuhusu. Anakuanga ameambia watoto wao ati mimi ni mchawi. Mimi niliroga ndugu yao ndiye anipende, juu venye ndugu yao ananipenda Si kawaida.
Sio kawaida.
Na tena amependa mtu si wa kwa juu yeye ni Mjaluo, mimi ni Mluya. Sio kawaida, mimi ni mchawi. Sasa wakati huu kijana si amekuja kuitwa, kuja na amekuwa mwendawazimu, ameenda kumshika. Juu ni mtoto wa sister yake. Akamshika, akamfunga kamba, akampeleka wapi? Kwa nyumba. Akapigia sister yake simu akamwambia, nimechukua kijana wako, alikuwa anazunguka, ameshakuwa wazimu. Sister yake si ako nyumbani. Akamwambia nishikie hadi nitapanda gari jioni nikuje. Juu ya kujua itamshika. Sijui siku alivuta bangi gani ndio ikamweka wazimu. Sasa huyo ameacha kazi ya kwenda kazi, ameenda kumshikilia yeye. Huyo na wazimu yake si ameshapiga huyu bwanangu paka damu imetoka. Sasa mama yake kufika jioni usiku, huyu bwanangu alifanya tu kazi ya kumwangalia tu kijana wake, hata kazi hata chakula hakuna. Kufika jioni kitu anaangalia badala uli kusema hata asanti, mumeniangalia hata mtoto. Ameanza kugombana. Sasa umechapa kijana, juu alipata huyu kijana kama ametoa damu, alikuwa amechapwa na watu huko nje. Sasa ameanza kuaccuse huyu brother yake. Umechapa kijana wangu mpaka akatoa damu. Kwa nini umemchapa? Nataka kuniulia mtoto. Nimejua kutoka kitambo nataka tu kuniua, unipendangi, upendangi hata watoto wangu wapendangi. Bwanangu akamuuliza, hata uniulizi hii alama imeshinda aje, hata asanti hakuna. Akaniambia hiyo mimi sitaki kujua. Akachukua huyu mtoto hiyo jioni akampeleka kwa hospitali private mahali. Yeye alifikiria tu ni ugonjwa fulani imemshika, akampeleka private. Peleka private, si alidungwa tu shindano. Akarudisha kwa nyumba, si alilala tu vizuri. Asubuhi kwa huyu mama aliamka akaona tu mtoto ako sawa, juu mtoto bado alikuwa amelala, akaona huyu mtoto ako sawa, si amepona. Ana shughuli yetu tena. Na huko akiwa huko ushago, wakati huyo alikuwa amemshikia mtoto, alikuwa anamwambia tafadhali brother yangu Nikalie tu na huyo mtoto, usimwachililie. Nikalie tu na yeye mtoto wetu. Anamuita majina mazuri mazuri, lakini sasa amefika sasa anaweza ameshapata mtoto wake ako sawa. Anaanza kumuongelesha vibaya.
Yes.
Sasa asubuhi kuamka, huyu mama ameamka. Amekuja huku kwetu patuko tunakaa, sio mbali, ni ka distance tu pale tuko tumepanga nyumba. Akakuja akatuambia, mlifanya kazi mzuri, hata sasa yako vizuri. Kumbe si ule amelala, amemwacha akilala. Kuamka kumbe wakati huyo anarudi, mama anarudi, anapata wazimu ilishaamka tena.
Yes.
Akavuruta mamake kwa nyumba. Ni kuanza kumtandika tena.
Wa.
Kutandika kila mtu kwa nyumba, watoto wa sister wake wote, ameweka chini amenyonga. Tena apigie nani? Bwanangu. Kuja mnisaidie, kuja unisaidie. Wazimu imefufuka. Day 2 bwanangu amerudi ajaenda kazi. Hata hiyo siku alimsimamia hiyo usiku yake, hata kumwambia leo hujaenda kazi, najua una kitu, chukua hata hii 100 mwende mbai sapa. Hakuna hata shilingi alimpea. Hiyo ni haki yake. Day 2 kuja huyu kijana amezidi, nitumpeleke wapi? Mathare. Bwanangu ametoka kwa nyumba ameenda, ajaenda kazi. Kushika kijana ampeleke wapi? Mathare. Kufika Mathare, huyu kijana tena si ameanza kupiga bwanangu tena.
Ish.
Mamake wakati bwanangu sasa sasa amekasirika na huyu kijana juu ni kijana tu mkubwa. Born 2004 ni kijana mkubwa. Sasa bwanangu amekasirika akamwambia, kwani hii wazimu yako inakuonyesha tu nipige, upigi mamako? Kumbe ni machungu yenye huyu mtoto hata sijui ni kama alikuwa ana pretend. Juu ako huko anasema ati wewe na bibi yako ni wachawi. Sana sana wewe bibi yako ni wachawi. Ni wachawi. Sasa huyu kijana bwanangu amekasirika na mgonga. Namwambia hutanigonga, utake advantage ati unajifanya wewe ni wazimu sasa unanigonga. Kwani wazimu yako ikuonyesha upige mamako unanipiga? Sasa bwanangu akasema hata kaeni hapo na mama yako mimi nime juu wakati huu kijana akipiga bwanangu mama aongei.
Nimeenda.
Lakini kijana akipiga bwanangu akipiga huu kijana mama anasema kijana wake anataka kuuliwa. Sasa huyu bwanangu akaona hii ni too much, hapana. Wacha nifanye nini? Niende nirudi kwangu nikae. Si wakaacha huko na wakamwacha huko na mama yao huko.
Yes.
Mama yao huyu kijana alikumbe alikuja akamlemea akapigia bwanangu, bwanangu alikuwa amefika. Akampigia akamwambia tafadhali mali umefika rudi unisaidie, ananilemea. Ile tu kumbembeleza. Kumbe anambembeleza amsaidie, baada ya hapo ndio masaibu ndio chuki sasa ikazidi. Bwanangu si akarudi. Hiyo jioni kurudi sasa mimi nikaenda nikakaa huko kwake sasa. Siko kwangu, nimefunga kwangu juu hakuna chakula. Nikasema tena nikae kwake na ule nini? Ule msichana. Tukaenda tukakaa huko. Tukapika tu tukakula. Hiyo usiku yake kukuja walimwacha huko Mathare akarudi. Hiyo siku huyo mama akanyenyekea akasema, kuleni tu kitu mnataka, hata kanunua nyama tukakula. Tukasema huyu mama kweli amebadilika. Huyu mama ni mzuri. Tukakaa tu hivyo, tukakaa hivyo. Bwana bado hajaenda kazi day tu. Tukakula hiyo usiku, tukaenda kwa nyumba. Tukamwachanisha hapo. Tukaenda kwa nyumba. Sasa si tukakaa, tukakaa tu. Ikakuwa tu tena asubuhi kesho yake day 3 bwana amerauka, ameenda kazi. Day 2 siku mbili hajaenda kazi. Hiyo siku ya tatu akasema acha aende kazi. Juu hata amesaidia hawa na hakuna hata shilingi wanampea. Wacha aende atafute, huenda leo ataangukia. Si akaenda, akufaulu. Siku za nyumba za kulipa zinakaribia. Akasema sasa this time nataka kuongea na sister yangu anipe pesa ya nyumba. Najua hata ninyima na vile nimemsaidia hapa, hata ninyima. Na anaenda kazi hata ninyima. Sasa si ule boy ako Mathare, amewekwa huko Mathare.
Yes.
Siku za kulipa nyumba zikafika KG. Hiyo siku mvua ilikuwa inanyesha. Sitawahi sahau. Juu alikuwa ameshaongea na yeye before hata hiyo siku ifike, alikuja akamuongelesha. Akamwambia hii siku ya kulipa nyumba inafika na sina pesa. Sister akasema haina shida. Kitu utafanya, nataka hata uhame hapo kwa hiyo plot. Hiyo plot nishawahi ishi na nimeishi na wewe tukiwa alimchukua akiwa mdogo, huyo sister yake mkubwa. Alichukua bwanangu akiwa mdogo sana. Nasikia washaishi hiyo plot. Na akamwambia hiyo plot tangu niishi na wewe ni shida tu. Hiyo plot inakuanga shida. Sasa nataka hivi, jueni mtoto wetu, tafuta nyumba. Tafuta nyumba ingine, nitalipa, nitakulipia. Sisi tukafurahi, ndio atalipa. Juu tuliona hadi alichange. Tukatafuta, kwanza mimi ndio nilitafuta nyumba. Nikaenda area nyingine Dandora tu phase 5. Nikasema acha nitafute nyumba. Nilijipea nguvu na sasa niko na mimba na imenipeleka. Sasa ili nipatie hadi ugonjwa nilikuwa nagonjeka, lakini nikasema nitang'ang'ana. Nikatafuta nyumba. Akaenda akaambia sister yake.
Tumepata nyumba. Masiku zimekaribia karibia, imefika, ilikuwa nini? Ilikuwa bado siku 4 tulipe nyumba. So nimepata nyumba, nikamwambia ndio ambie sister yako tumepata nyumba. Nyumba ni pesa ngapi? 3,000 bila deposit. Ilikuwa nyumba smart sana. Tukaenda kumwambia, akasema wacha nakula pesa niwape before hata hiyo siku ifike. Sasa imebaki siku 2. Yeye ametuambia ni kitu kama juzi yake. Imebaki siku 2. Tukamwambia siku ndio zimekaribia na mama anatupressure tuhame, hata pesa yetu hataki. Juu yeye alishajua hawana namna. Sasa tu nyinyi muhame. Na ukweli kitu tuliambiwa watu wanahamanga tu akifukuzwa, ndivyo sisi tuliona. Akaenda akaambia sister yake tumeshapata nyumba. Sasa ile pesa si unipe niende nilipe, mtu mwingine asichukue. Hiyo nyumba juu ni smart, niko na hadi maji. Akasema nipatieni mpaka kesho asubuhi. Simuhame tu kesho asubuhi kabisa kabisa. Nikiwapea hiyo pesa mkilipanga mkiingia. Tukasema sawa. Asubuhi yake siku ya kuhama mvua imenyesha. Niko na mtoto, niko na mimba. Keji tunampigia simu hashiki. Mwenye plot amesema anaenda kuita watu wa security wakuje watutoe. Asubuhi. Ile baridi ya asubuhi. Nikamwambia baada kama apige shiki ni kama amelala. Enda fanya hivi, enda kwake, mbishie. Kubisha afungui, afungui sasa ikabidi sasa apige simu akiwa hapo kwa mlango. Anasikia inalia lakini ishikwi. Akasema hataendelea, wacha arudi. Juu alikaa hapo muda mrefu na mwenye ploti ameshatoka ameenda kutafuta security kuja tutoe. Akarudi. Akaniambia sasa hapa itabidi tutafute option B. Juu ni kama alisha change mind. Na alikuwa ameniambia kuhusu sister yake, sister yake ni mtu hivi na hivi. So nikamwambia tutafanya aje? Wacha mimi pande yangu nijaribu kupigia madhe. Nimwambie venye kunaenda. Sasa ndio nikuje nianze kutafuta sasa venye nitapata credit. Jota credit hatuna. Niende ombe mtu simu tu kwa barabara, upige tu simu. Upige simu. So mwenye ploti akafika na watu. Wakatoa vitu nje.
Zote.
Zote nje. Ni utoke kwa ploti yangu leo. Hatukutaki. Nikapigia madhe simu. Nikamwambia mwenye ploti ako hapa na ameshatoa vitu zote nje na niko na mtoto ananyeshewa. Amenifukuza, sina pesa ya kulipa nyumba. Madhe alikuwanga kwa chama ingine huko Dandora before ahame. Akapigia mama fulani. Akamwambia ebu enda, mtoto wangu ako mahali fulani, area fulani, enda mtapatana mahali fulani akuonyeshe mali yako, ametupiwa vitu nje. Enda umwambie, umuulize anataka aje. Juu madhe hata akiwa na shida yuko panga, huyo mama ni marafiki sana, anamkopa kwa chama atarudisha. So akamwambia enda umuulize anataka aje. Kama atakubali uchukue hizo vitu zake umwekee huko kwako. Enda tu muulize anataka aje. Sasa wakati huo mama alikuja, nikamwambia mimi hata sitaki ati maneno uchukue na vitu zangu. Mimi nataka mwambie mamangu nataka nikopeshe 3,000. Niliona nyumba mahali na haina deposit. Nataka kwenda kuingia kwa hiyo nyumba. Mamangu alikuwa amekataa. Akasema nyinyi mtaishi tu mkipewa pesa. Uko sure aje ukipewa hiyo pesa mtapata rent ya next month? Juu kila saa tunaona tuko tunashindanga rent. Rent, chakula. Sasa hata hiyo nyumba mkilipiwa uko sure aje utalipa next month? Nikamwambia mi naamini tutapata rent. Madhe hakuchelewa. Mi niko na wazazi wazuri sana Keji. Walinisupport. Akaambia huyo mama mkopeshe wakati bwanake atapata hiyo pesa, juu mimi yeye sahii hajui mahali atapata hiyo pesa, hana kazi, mzee hana kazi. Bwana akifaulu akipata hiyo pesa, bwana atafanya nini? Atamrudishia. Ilikuwa Oktoba. Ilikuwa Oktoba. So tukaingia kwa hiyo, wakati tunatoka kwa hii nyumba tunaenda ile ya phase 5. Ilikuwa Novemba. Tumetoka Oktoba, tumeingia huko Novemba. Hii Novemba hii kuhangaika kwa sister yake yote ni last year tu, hii kwa sister yake hii ni last year hii 2025 hiyo kuhangaika. Kutoka Moyale ni hiyo 2025 February. Mi nilitoka. Yeye alikuja June mwezi wa 6. Alikuja mwezi wa 6 kuingia kwa hii nyumba nakwambia.
Ilikuwa kitu Julai. Aliingia Julai. Huku mali tunaenda kuhamia ilikuwanga Oktoba.
Yes.
Tumeenda kwa hiyo nyumba. Kuingia kwa hiyo nyumba, sister yake si alikataa ashiki simu, hata pesa ya nyumba alikataa peani. Aliignore hivyo. Hata venye tulihama hiyo siku tukaingia kwa hiyo siku tu, huyo mama alinikopeshea pesa, tukaenda kwa hiyo nyumba. Hata sister yake kupiga tu simu, tulingoja the whole day. Apige aseme ulikuwa unasema aje? Mmefikishana wapi? Mlifaulu? Hakuna. Hakuna hata simu. Si tuliingia nikamwambia achana nayo. Bora tu Mungu ameshafungua njia tumepata pale pa kukaa. Hiyo hata usishughulike. We bora umeshamjua, wachana na yeye. Tukaingia tu huku nikamwambia sasa hii sitaki stories za watu, sasa nataka tu tukazane tu kwa maombi hapa nyumba tuliingia. Hii nyumba tuliingia hiyo ya Face Off nakwambia. Ilikuwa nyumba ya baraka mimi nitakwambia.
Okay.
Juu baada ya kuingia hapo wiki ikuisha, mzee akaanza kupata kazi huko mahali alikuwa anaenda. Hata at least akaanza kupanda gari. Anaenda na gari, anarudi na gari, anarudi na kakitu, tunakula hata supu supu. Tunaweza maliza hata wiki mbili hatujaomba madhe pesa. Tuko sawa. Kazi ikakuwa tu mzuri, kazi ikakuwa tu mzuri. Ikafika mahali hii watu wanakosananga. Tukaanza kukosana.
Okay. Kwa nini?
Siwezi eleza ni kwa hiyo siku nilitoka. Niliamka nikatoka nikamwambia nitaenda home kidogo nione madhe. Akaniambia enda na usikae. So hiyo siku mimi nikienda kwetu sasa huko sasa tulikuwa tumeshahama, tulihama, tulikuwa tunaishi tulihama. Tulihama 2023. Tulihama Dandora tukaenda Utawala. Mzae wakati aliretire alipata pesa kidogo, akasema juu ana retire hawezi endelea kulipa rent. So unaona madhe kazi yake haiwezi. Na tuko watoto wengi na tulikuwa kwa gorofa but kwa hiyo floor tulikuwa tumekombolesha karibia room 5. Tulikuwa watoto wengi. So father venye aliretire akasema wacha atafute shamba Utawala, hata kama ni kanyumba kadogo aweke ya. So tulihamanga.
Oh, alijenga huko.
Alijenga huko 2023. So nikasema hiyo siku nikaamka nikamwambia we juu unaenda kazi, mimi nimeboeka hapa hakuna TV, wacha niende nitulie home kidogo. Alafu sasa mimba ilikuwa imeanza sasa kuonekana. So nikaenda hiyo siku nikapata madhe anapika chapati. Tukakaa hapo tukapiga story, na hiyo siku nilitembea, sikukuwa na fare. Kutoka Dandora mpaka Utawala na niko na mtoto. Sasa ni kutembea ukipumzika, kutembea ukipumzika. Nikafika home. Nikalalalala kidogo, nikakula kachapati. So hiyo siku nikamwambia madhe nitabeba, uende leo mzee atatoka kazi bila kitu. Twende tukule chapati na kamara, akanichotea kamaragwe. Twende tukakule. So hiyo siku nikakaa huko, nikakaa mpaka usiku. Sasa yeye alitoka kazi, kumbe alifaulu. Akapata ka shopping kidogo. Kurudi mimi nikapata ako kwa mlango, akaanza kugombana. Kwa nini umekaa nje? Mimi nimekaa hapa mpaka baridi imenishika. Sasa mimi ni mtu wa ile hasira ya juu. Nikamjibu, si nilikuwa nimeenda pia mimi kutafuta. Tukaanza kugombania na hapo. Akaniekelea kofi moja. Na mimi nikasema umeniekelea kofi na mimi nakuacha. Kesho nikapigia mamangu siku nikamwambia baba nani amenichapa hata kesho nakuja. Asubuhi wakati anaenda kazi mimi nikatoka, nikabeba vitu zangu nikaenda. Nikasema hata hiyo nyumba nimemwachia. Ile hasira ya mimba na hasira yangu nikashikanisha, nikasema sikutaki tena. Yes, akaenda nikaacha hadi nyumba wazi, nikamwachia hapo. Sasa kuenda yeye akakuja pia venye nilitoka sijui nini ilifanyika. Tena kazi kaanza kuenda chini, kuenda chini. Ikabidi arudi wapi? Kwa dada yake. Sisi hatuongei. Ananipigia simu sishiki. Nimemblock kila mahali, simu ya madhe, simu ya sister yangu nimemblock, sitaki story yake. Akagonjeka ikabidi arudi wapi? Kwa sister yake. Siku ya kulipa rent imefika. Juu tulihamia, lilipa, tuliingia Oktoba, Novemba sasa imefika mwisho, anafaa lipe rent.
Yes.
Kazi hakuna. Arudi wapi? Kwa dada yake. Amegonjeka.
Yes.
Dada yake akamkaribisha, anamwambia, si nilikwambia wachana na huyo msichana ni mchawi. Sasa si unaona amekuacha. Wachana na yeye. Uza uza hata hizo vitu zako, twende wapi? Nyumbani. Si aliuza vitu. Mimi sina habari, mimi niko kwetu. Aliuza vitu. Akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani si wamebebana yeye, sister yake, watoto wa sister yake wameenda. Kufika nyumbani, kuna hao wazazi, si kwa ubaya, but kwa kila mzazi mwenye anajua kuna watoto wengi, kuna tu ule favorite. Sasa kwa kina familia kina huyu kijana, huyo msichana ni first born. Sasa yeye ndio mama anasikizanga sana. Mama akimwambia hii usifanye hii, mama anasikiza.
So alibebana akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani, sister yake si akaenda kumuongelelea huko. Yeye wakati analala kwa Simba, si sister yake wanalala kwa juu sister yake pia hajaoleka.
Yes.
Ni single mother. Wako sitting room wanamdakua, oh, alikuwa bibi yake amemwacha wakati wa shida. Huyu bibi yake anampendanga wakati ako na pesa. Anajifanya jifanya hapa na hana anything. Sasa huyu kijana aliboeka juu ananiambia walikuwa wananiongelea vibaya sana. Ati ameoa mkosa kabila. Amefanya yani maneno tu mingi. Sasa kijana ilibidi tena atoke nyumbani arudi wapi? Akasema sasa atarudi Nairobi. Kuna beshte yake walikuwa anafanya na yeye Moyale, but alitoka akaenda Nakuru. So akaambia alipata nini contact, akampigia akamwambia, mi niko nyumbani na maisha imenilemea. Uko wapi siku hizi uniite? Akamwambia uko Nakuru, hata huko Nakuru kuna kazi. Wewe kuja. Sasa venye alitoka ushago kukuja Nairobi, alienda Nakuru. Tayari vitu alishauza hadi vitu na bei ya kutupa. Juu aliuza vitu ndio hiyo fare alibeba akaenda nayo nyumbani. Akaenda Nakuru. Kwenda Nakuru si ikakuwa hii kazi ya kuendesha tingatinga ndiye alipata. Si mechanic, kazi ya kuendesha tingatinga. Ikakuwa tena aende atafute license. Tena alitoka Nakuru, alikusanya tu pesa kidogo juu alienda akafanya hii kazi ya kuendesha tingatinga anajua. But alienda akapata kazi ya mkono, akatengeneza pesa kidogo, akasema acha atoke arudi tena atafute license.
Yes.
Ndiye arudi sasa apatiwe ile kazi yenye yeye anataka. Akatafuta. Akarudi kupata license, akarudi tena Nakuru. Hatuongei. Hii ni story alikuja kunipatia baadaye. Akarudi tena Nakuru. Nyumbani pia hawezi enda. Mama amemtusi.
Yeah.
Sister yake pia alienda akamchomea. Huko nyumbani kumewaka moto, hawezi rudi. Amefuta hadi namba yao, ameenda Nakuru. Nakuru sasa alishapata license akaenda kufanya hiyo kazi alikuwa anafanya. Alikuwa anaingiza pesa. So akaanza kunipigia, kunipigia, nikasema ah, wacha nimusikie ile tena upendo ile kumsamea, nikarudi. Juu alipiga simu sana, natuma text message. Shika simu, kuna kitu nataka kukuambia. Kumbe alikuwa anataka kuniambia nimepata kazi Nakuru. Shika tu simu tafadhali, shika tu simu. Akanitumia 1,000. Nikashindwa, 1,000 hebu nishike simu nisikie. Nikashika simu akaniambia alipata kazi. Hadi anataka venye mtoto wetu akizaliwa, yani atumange tu pesa ninunue blanketi hizo mabesheni, mtoto akizaliwa nini vizuri, tujipange hata huyu mtoto wetu aingie shule.
Yes.
Ilikuwa aingie shule last year. This year. Juu ni last year alienda, ni this year Januari ameenda nini? Nakuru. Akaniambia this year venye mtoto ataingia shule. Akaniambia juu term 1 inaenda kuisha, wacha aingie term 2. Juu tayari ameshapata kazi. Kwani hiyo kazi ilikaa? Haikukaa, sijui walienda wapi, wakabondana na, alisema alikuwa ameendesha, wakabondana na gari ya kubeba mabox. Ikabidi wanataka kushikwa, sasa wakimbie tena. Hivyo ndivyo kazi iliisha. Lakini kitambo kazi iishe, alikuwa amenitumia tumia pesa kitu kama 5,000. Sasa hii 5,000, unakumbuka ule mtoto wangu wa kwanza, ule nilizaa after kumaliza form 4? Huyo babake alimwacha, ni venye niliachana story yake, babake alikasirika akasema hata mtoto atashughulika. So hiyo ilikuwa mara ya kwanza juu kuna time alikuja. Alisomesha mtoto kutoka PP1 mpaka grade 2. Alikuja akasomesha mtoto kutoka PP1 mpaka grade 2. Alikuwa na imani nitarudi, akisomesha mtoto nitarudi. But mimi nilishamuonyesha mimi story yako ilishaisha. Juu aliishi kunifuata hata nikiwa huko Moyale. Aliishi kunifuata kunipigia simu. Nimebadilika rudi. But mimi nikamwambia huwezi rudi. So mtoto kufika grade 3 ndivyo baba alipotea. Sasa mtoto aliishi tu kwa nyumba. Hata ilikuwa grade 2 term 2, mtoto yote hakwenda shule. Sasa wakati huyo alinitumia pesa hiyo ngiri 5, sijui baia mtoto blanketi nini. Nikasema badala huyo kukaa hapa. Kijana wangu kukaa hapa na ni mkubwa sasa hii 9 years. Si nichukue hii pesa nimpeleke hata kama ni shule ya serikali aende tu huko.
Yes.
Juu amekaa kwa nyumba sana na sina namna. Fadhe hana kazi, madhe hana kazi. Si nichukue hii pesa nimpeleke. Nikampeleka. Ule ajui hii pesa nimepeleka, yeye anajua hii pesa na save. Juu alikuwa ameniambia save, huyu mtoto akikuja, nataka usave na huyu pia sister yake aende shule.
Yes.
Akaniambia huyu sister yake hataenda shule, nataka nikishakuja ukisha save nataka nikuje niwapeleke wote mara moja, hadi kijana wangu.
Yes.
Niwapeleke wote mara moja shule. Bahati mbaya hiyo kazi haikukaa. Kaenda kabondana huko na mtu alikuwa amebeba mabox.
Akaacha kazi, wakakimbia, ilikuwa wanatafutwa. Akakimbia tena kwa msituni. Akaishi tu akinipigia simu, oh, unajua kazi yangu iliisha, nitumie tu fare nikuje. Nikamwambia fare ndatoa wapi? Tutaishi hivi mpaka lini? Mara umepata kazi, mara imeanguka.
Yes.
Tutaishi hivi mpaka lini? Nikamwambia wewe tafuta tu fare, kuja hata bila manguo. Juu aliniambia mali aliishi huko, alikuwa anajua, huko alitresiwa. Hata dentist aliacha huko. Angekuja. Sasa nikamwambia tafuta tu fare, Nakuru fare sio mingi, tafuta tu ukuje. Mungu anajua. Tayari huko kwa sister yake venye alienda akamchomeshea ushago, wakakosana. Sister yake akamwambia hata ukikuja Nairobi usiwahi nitafuta na usahau wewe ni ndugu yangu. Na vitu zake zenye alikuwa ameacha huko, nasikia kuna vitu za mtoto alikuwa amenunua akaacha kwa sister yake. Nakwambia alikosa kulipa nyumba akarudi kwa sister yake.
Yes.
Vitu aliacha huko sister yake zote alibeba akapeleka nyumbani. Alikuja round 2 tena akabeba peke yake akapeleka nyumbani.
Yes.
Na akaambia mama, ambie huyo mtoto wako nisiwahi muona kwangu. Na huyu kijana, huyu bwanangu ameishi akimsaidia sana. Mara mingi alikuwa anampigia. Nini? Huyu bwanangu ni mtu ukimlilia shida. Kama ako naye atatuma. Si mtu kujifinya. Nikamwambia toka tu na kama badala ujifiche huko kwa msituni una mahali pa kulala. We kuja tu, Mungu anajua. Sasa si ndiye akakuja Nairobi. Ilikuwa mimba ikiwa na miezi kama 7. Amekuja. Ana mahali pa kulala, ana kazi. Nguo ni zile zile zenye alitoroka nazo. Amekuja. Sasa nikamwambia wewe ukitembea mbele ya watu, unajua hata ukiwa ukimuona saa hii utafikiria ni chokora. So nikamwambia madhe kila kitu venye ilifanyika, hata nikamwambia kuku, madhe akamwambia hapana, muite huku kwa nyumba, asikaa tembe tembe huko kwa barabara. So unajua huko tu ma estate mtu atafikiria tu ni mwizi fulani. So ikakuwa nikamwambia wewe ukikuja kwa tu unakuja unabisha gate nafungua. Sasa akakuja madhe akamtafutia tu tunguo fulani. Twa mzee tule twa kitambo za babangu zile za kitambo akampea, akamwambia hizi utakuwa unabadilisha. So kakaa hapo, nikamwambia babangu pia, babangu akasema wacha nione kuna contract fulani beshte yake alikuwa anamuitia. Wacha nione ikivana nitampe pesa kidogo atafute nini?
Nyumba.
Nyumba. Hii nyumba hata ukiingia naona kazi KG. Utalipa na nini?
Yeah.
Hakuna. Mzee tena akatafuta pesa tena atafute nini? Nyumba. Akapewa. Madhe akachukua zile vyombo zetu za zamani zile tulikuwa tunatumia kitambo akampea. Akampea na shuka, kulikuwa na curtain ya dirisha akampea, akampea na tunguo. Akamwambia enda anza tu maisha, utafuta tafuta. Hii kitu yenye namfuata sijui ni kitu gani, KG mpaka saa hii anaweza pata kazi leo. Afanye kazi siku 2, afukuzwe kazi. Haizi kaa kazi. Haizi kaa kazi. Siku 2. Akifanya kazi mpaka saa hii akiitiwa ati kuja kazi ya watchman anakataa. Juu anajua hatakaa. Nyumba tayari ilishafungiwa na kila kitu. Sasa saa hii analala tu kwa vibanda kwa street. Pali tu atapata. Sasa hii time hata simu hakuna, simu ilishapotea. Sasa mara mingi anakujanga, hata ujue hata anakujanga, wewe unastukianga tu ameshabisha gate. Anafika, ukimwangalia amechafuka. Kuna siku alikuja, alikaa sana kama hajakuja, karibia wiki 3. Sasa akakuja, nikamuuliza umetoka wapi? Akaniambia alikuwa ameshikwa amepelekwa Kamiti. Chawa zimemkula ati juu tu kutembea tembea usiku. Yeye analala, siku hizi analalanga tu juu nyumba ilishafungwa. Akishapata kazi. Kazi naye anapata, lakini malizi siku 2.
Na wewe kwenu wewe tu ndio umeolewa ama wengine pia wameolewa?
Mi kwetu ndio nimeolewa.
Shida ni nini?
Siwezi jua shida ni nini. Na hata siwezi sema ati ni kuolewa. Mimi juu kuolewa wanasemanga tu kama bwana ametoa mahari. Huyu mzee wangu alikuja tu introduction.
Yes.
But plan ya mahari alikuwa nayo. Alikuwa anasema nikiwa tu vizuri nitakutolea mahari.
Yes.
Juu nimekupenda. Nataka tu kuwe wangu. Hivyo ndivyo aliniambia. But hata hii pesa haipatikani. So firstborn wetu hajaoleka. Tuko wasichana 5, vijana 3. Mi peke yangu ndo nilienda kujaribu ndoa. Inaitwa kujaribu ndoa.
Na hao vijana wameoa?
Wajaoa.
Kwa nini ina happen kwenu?
Hata sijui, siwezi sema.
Hakuna ndoa na hakuna marriage.
Hakuna ndoa na hakuna marriage, hata kazi. Kwetu tu ni huyo second born wetu kijana ndiye ako na kazi.
What?
Ako na kazi. Sister yangu amejaribu kazi, anafanya, anapatanga kazi, but ikifika, ikiisha tu 3 months hivi inaisha.
Yes. Ah.
KG, mimi nimemaliza form 4.
Yes.
Wakati huyu kijana amenisumbua. Nimeshazaa, huyu kijana ameanza kunisumbua. Nikasema sasa hii sitaki maneno na vijana, nitafute kazi.
Yes. Yes.
KG, hata hii kazi ya kibanda hii kufagia hauwezi pata. Nimetafuta kazi na ndio niamue tu niende nioleke na ule kijana. Nilitafuta kazi ikashindikana. Nikasema acha nikae na huyu, huenda atanisaidia.
Yes.
Ndio hii pia imeenda ikatulemea. Mwenye niko na yeye sasa nategemea, hata mtoto wangu sasa msichana haendi shule, hakuna wa kumsomesha.
Kwani ni nini inaendelea kwenu? Kwa sababu kwenu hakuna watu wanaoa na hakuna wenye wanaolewa. So nyinyi wote mko tu hivyo
Hapo ndo tuko tu hivyo, hata sisi wote tuko tu hapo plus wajukuu. Sasa mimi niko na watoto watatu sasa, niko kwetu.
na uko kwenu. Sister yako?
Sister yangu mdogo ananifuata ako na mtoto mmoja na ako kwetu.
Aha.
Hao wengine wote wana watoto na tuko tu hapo.
Eh.
So sasa hivi venye mzee aliretire, saa zingine tunakosa hata ya kukula. Tu inabidi tungoje huyu brother yangu wakati atakula mshahara, at least atusupport. Na hiyo ukishakula wiki mbili tena ni hivyo.
Kai.
Ama saa zingine venye mi najua kushuka, kuna mama anakuanga na salon hapo area, aniite. Nikishashuka at least nitasupport, niseme chukua hata kaka 100, nunua omena, tukule at least tupate supu. Ama tungoje wakati mzee atapata contract, of which hujui ni lini. Unajua alisha retire.
Yes.
Akishapata at least mtafurahia, at least leo kuna supu. Na kitambo upate. KG, mimi sasa ndio naumia. Niko na mtoto ananyonya, anafaa pampers, saa zingine mwenye salon akuiti, saa zingine kumekauka. Sasa madhe yu keshanga tu anaomba, anajiuliza ni nini.
Wow.
Sasa unashindwa ni kurogwa ama ni nini? Baba watoto mwenye namtegemea ako kwa street, analala kwa street pale anapata. Sasa hii anakaa tu chokora. Chokora.
Wow. Pole sana.
Anakaa chokora.
Kwa nini ilifanyika kwenu?
Siwezi jua. Siwezi jua.
But inakaa nyinyi kwenu ni warembo nyinyi wote.
Wote.
What is happening?
Siwezi jua.
Hata wanaume hawaowi.
Hawaoi. Na wanaume wote napata kama ule wa kwanza, kwao pia hakuna ndoa.
Eh.
Ilikuwa yani sister zao wakishazaa wanaachwa. The same same na huyu mwanaume wa pili niko naye. Pia kwao hakuna ndoa.
Oh, so kwenu hakuna ndoa. Na hata wanaume unapatana wao kwao pia hakuna ndoa.
Hakuna ndoa. Hakuna ndoa.
Ai,
Na nikijaribu sijui, nikijaribu hata at least ni push hii kitu inakataa.
kwani kunaenda aje?
Inakuwa worse. Worse.
But umesema mamako ni mcha Mungu.
Ni mcha Mungu sana.
Yaani kwenu ni familia ambayo inamjua Mungu. Mmejaribu kuomba, mmejaribu.
Kabisa, hakuna siku tunalalanga bila kuomba, kuamka ni kuomba. Kuomba, KG, kuomba. Sisi tumelelewa na kanisa. Tulikuwa tunajua Tuesday, Thursday, Sunday ni siku ya kanisa, siku ya ibada.
Yes.
Lazima tuende.
Yes.
Hivyo ndivyo tulilelewa tukijua mpaka wa leo. Madhe anashindanga kazi, madhe hana kazi, mzae alisharetire. Madhe nilikwambia alikuwanga kuuza mboga, ikafika mahali akaacha. Hiyo ndio kazi ametulea nayo. Father pia ametulea na kazi ya kuandikwa but aliretire 2022.
Yes.
Sasa hii tuna survive tu kimungu. Ni brother yangu sasa ndiye ni kama anatulea. Hapa tumngojea apate mshahara ndio tukule. Hakuna relative anaweza kakusaidia. Mwanaume mwenye ningejua angenisaidia angekuwa nayo ni huyu ako kwa street sahii. Anarandaranda ako kama mwenda wazimu.
Na before upatane naye hakuwa mwenda wazimu.
Alikuwa sawa. KG, alikuwa sawa. Hadi pesa zilikuwa zinakaa. Yaani pesa zilikuwa tu zinakaa kwa nyumba. Ziko tu hapo. Pesa zilikuwa hapo kwa nyumba zimekaa. Unaweza chukua tu pesa zenye unataka.
Wa. Umejaribu watumishi wa Mungu?
Mwenye naweza kukwambia nilijaribu ni huyo nilikwambia huko Moyale nikipelekwa.
Oh. Inafaa utafute kanisa nzuri. Kitu ya kwanza inafaa utafute kanisa nzuri na mtumishi wa Mungu mzuri. Umesema uko Utawala, si ndio?
Niko Utawala. Mihango Utawala.
Mihango. Oh, mko Mihango. Then naweza kukurefer kwa Deliverance Church yenye iko pale Karagita. Unajua Karagita? Hapo. Hapo ndio church yangu iko. Kwa Reverend Joel.
Hapo ndio mimi ushiriki. Instead mkaange tu mkisema nini, go there. Reverend Joel mwambie mambo zako, mshikane kwa maombi. Yale madhabahu ni clean. Hiyo naweza kuwa sure. Kwa sababu hata mimi kwenye nilikuwa nimewahi kuwa before niingie hapo, palikuwa mahali pa mambo mambo. But the moment I went there, nikaomba Mungu atudirect, mimi na my wife akatudirect tukaenda pale. Things zilienda well. Mambo ilianza tu kufunguka. So mi kama uko Utawala, siwezi kurefer kwingine. Naweza kurefer kwa Deliverance Church Utawala. Karagita. Uende pale. Uende pale kwa sababu ya mtu. But unajua madhabahu ndio yananena. Enda tu pale, uombe Mungu akusaidie. Enda pale, shirikiana na huyo Reverend Joel, ni pastor wangu, huyu ndio pastor wangu. Uende umueleze na mambo itakuwa sawa. Siwezi kukurefer kwa Apostoli na uko Utawala. Siwezi kukurefer kwa Ibacha ama kwa nani kwa nani na uko Utawala. Go to Deliverance Church Utawala. Na uombe Mungu sana. Shikilia Mungu. Hiyo spirit itaenda, hiyo ni kitu kidogo kwa Mungu. Mambo itakuwa sawa kwa sababu huwezi tuambia kwenu nyinyi wote hamjaolewa, kwenu wanaume wote hawajaoa, na kwenu hamuko kazi, ni mtu mmoja tu.
Mtu mmoja. Ndio tunamtegemea.
Hata wewe ukijaribu ifanye.
Haiwezi. Hata saa hii haiwezi.
Hata ukienda kutafuta kazi huwezi pata.
Haiwezi. Nimeshaitoa mara mingi, rafiki yangu ananiambia kuja kazi. Ukishaenda wanakuambia tulishapata mtu na huyo mtu hakuna. Ama unaambiwa watu walishatosha na mtu amekwambia anatakikana. Ukienda upati.
Ya, unahitaji maombi. Kando tu na Wakenya kukusaidia, hata wacha nikwambie, hata saa hii Wakenya wakakusaidia kwa kupea 10 million. Bado story ni ile ile. Mpaka hiyo kitu itoke. Hata saa hii najua ata agree na mimi. Hata saa hii mtu wakasema wote tuko 50, tuseme tu tunaelekea 52K subscribers. Hata wakasema hawa watu wote watoe 1000, 1000, 1000 wakupee. Utakula. Story itakuwa the same. Wewe kwanza unahitaji prayers. Hiyo ndio ukweli ulioko. Unahitaji prayers, unahitaji maombi, mnahitaji deliverance, then from there mnahitaji kazi na pesa. Kwa si mnashikanga pesa na hata iwasaidii.
Haisaidii. Ni ya kukula tu.
Pesa ngapi umeishika? Tuseme kwa mfano mingi.
Yangu. Ni ile kazi nilienda Nairobi wote, ilikuwa tu 16,000 peke yake.
Kwa maisha yako umeishika 16,000?
Sijawahi. Ni hiyo tu hiyo.
16,000.
Yeah, ndio nilishika.
Hiyo ndio pesa mingi umeishika.
Nimewahi shika.
Tangu uzaliwe.
Tangu nizaliwe. Jasho yangu tangu nizaliwe ni hiyo.
16K.
Peke yake.
Uko na miaka ngapi?
Sasa niko na 28.
Yaani tangu uzaliwe 16K ndio umeishika mingi.
Nimewahi shika mingi.
Unahitaji maombi. We, sisi unahitaji maombi. Unahitaji maombi. Nitakupea namba ya Reverend Joel. Mtaongea na yeye. Mwambie tu nilikuwa kwa KG show. Akanipea namba.
Sawa.
Kwa sababu uko Mihango na hiyo church iko Mihango. Go there. In fact this wanakuanga prayer pale inakuanga Thursday, of course leo ni Wednesday, kesho ni Thursday. Watakuwa na ushirika, kuna kuanga na ushirika wa home to home. Then Friday kuna kuanga na, kama hakuna kesha, kama hakuna mkutano yote, unapata maybe ni worship team wanafanya practice. Na Saturday, Sunday ni service, you can go there.
Sawa.
Si ndio? Usikose, kosa uko Utawala, enda Deliverance Church Utawala. Hiyo ni place poa. Mimi naweza kuwa sure. Hiyo ni madhabahu clean. Unahitaji madhabahu clean. Clean, yani ile safi yenye haijachanganyika, yenye haijajimix, unaelewa? Unahitaji madhabahu clean. Hiyo ndio unahitaji. Sawa hii? So now that umeshare story, unataka aje ukielekea kanisani Sunday?
Kitu ya kwanza, mimi ningependa niseme ni asante kwa watu ambao watanisikiza ama watu wamenisikiza.
Yes.
Nasema ni asante kwa kuchukua time yenu. Kitu ya pili pia, Ningependa kusema mnisaidie tu kama mnaweza nisaidia venye huyu mtoto anaweza ingia shule juu ameishi ananiimbia mwenzake, anaona mwenzake anaenda shule na niambia mam, na mimi nitaenda lini?
Yes.
Kila siku asubuhi analia.
Yes.
Huyu second born wangu anaishi akiniambia mam, utaenda shule lini? Namwambia tu utaenda, lakini kusema kweli sina hiyo uwezo. Kama kuna mwenye anaweza nisaidia aingie hata shule na babake apate hata kama ni mahali.
Yes.
Na ya tatu, nataka sana sana maombi, mnisaidie pia kwa maombi.
Yeah.
Mnishike mkono, yani yenye napitia ni magumu, kila siku usiku nalia. Naishi nikilia. Ni hayo tu, sina mengi.
Uko na simu kwanza?
Sina simu, niko na line.
Uwe. Sasa watu wakikutaka kukupata watakupata aje?
Sina, chukua hiyo line eka kwa simu ya mathe.
Oh. Uwe. Na sasa juu nataka upeane nambari kwa watu ndio wakutafute.
Haina shida, nambari niko nayo.
Patiana.
Namba yangu ya simu ni 0702 87 70 50.
Rudia.
0702 87 70 50. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Jina italeta Usla Were.
Usla Were. Okay. Tumeshukuru sana Usla. Mimi nakuombea sana. Upate deliverance. After umepata hiyo, Mungu awasaidie ufanikiwe. Maybe, just maybe wewe ndio utakuwa, wewe ndio star wa hiyo familia. You never know. Na shukrani sana kwa kuja. Naamini kupitia hata kwa story yako maybe mwingine ana connect. Na kama uko Utawala, Deliverance Church Utawala ni a nice place, madhabahu clean. Sit na market kanisa. But let me tell you, nilikuwa kwa hali fulani. And the moment I went there, yale madhabahu ni clean. Reverend hakujichanganya. So mi nakuambia enda huko, maana pale nimeona watu wakibarikiwa, na pale ni mahali penye in fact watu wako pale wote ni landlords na ni watu wamebarikiwa, hata kama mtu sio landlord, na ni watu roho safi. So don't miss Sunday, enda pale Deliverance Church Utawala. Unajua penye iko kwanza?
Ukinielezea nita.
Unaona ukitoka na unaona hii barabara ya kutoka Astro. Hii lami ya kutoka Astro nyuma. Nyinyi mko wapi? Shambeni kwa wapi? Mko mnaishi wapi?
Madina.
Sasa sijui Madina.
Pesa inajiita Madina.
Ukitoka Astro, unaona hii barabara ya kupita Mihango, wachana ile main. Si kuna ile lami ya kupita na ndani. Iko tu unaona kwa kamuto. Kamuto fulani, ukiwa umetoka Immaculate.
Immaculate, najua.
Si kuna kamuto kakuruka hapa ndio nikao unaelekea Shooters. Sasa hiyo lami, si kuna ile ya nyuma. Sasa iko ile side ya nyuma. So hapo nyuma ako tu kwa kamuto bado. Hiyo church iko hapo. Kwa hiyo tu imeshikana na hii kiwanja ya JSU. Church kubwa sana ya mawe.
JSU najua hapo.
Iko tu kwa hiyo shamba ya JSU. In fact, hiyo church ndio iko na kiwanja kubwa tu hapo. So make sure unaenda pale sister. Ningependa ukae sawa, we bado ni myoung na tungependa hata uombe ule jamaa pia akuwe sawa. Ule jamaa pia akipatikana muende pale muombewe, mrudi pamoja, maana ni mtu wa bahati sana ule jamaa. Kwa sababu umetueleza story yako, betting anapata, so ni mtu wa bahati. Ni shetani tu anajaribu kuangamiza, but I believe mtakuwa sawa, si ndio? Pia sisi tutaombea. So watazamaji, umepeana namba?
Nimeshapea.
Rudia tena.
Namba yangu ni 0702 87 70 50.
Yes.
0702 87 70 50.
Okay.
Jina italeta Usla Were.
Okay. Thank you sana. God akubless. We ni mgeto God. God akubless. I believe things will be well.
Things will be well with you. Naamini utabarikiwa na God ata come through. Also, good people, thank you so much for watching. We love you. Make sure you subscribe before you go. Share this story or this video to your family members, to your friends, wakaweze kuwatch pia na wakaweze kubarikiwa. Na kuambia kuna kuanga na self deliverance. Kama hujui hiyo, fuatilia tu, utakuja kujua one day. And I believe sister wetu ako hapa, kama unaweza msupport, msupport mahali unaweza, na God atabless tu sana. Unasikia watoto wake waendi shule, wacha tupeleke watoi wake shule. Kama una uwezo na uko na shule na uko Utawala, make sure unachukua watoto wake wakaweza kusoma pale, maana najua watu wawili watatu wenye wako na shule Utawala. Please make sure unachukua watoto wake wakaweze kusoma, tukimtafutia deliverance, tukitafuta venye atakuwa sawa na mambo itakuwa sawa. So kama kawaida, I salute you all. Bye bye, see you next time in the next video. Na itaweza sana. God bless.